Kabla ya kuanza, tungependa kusema neno fupi tu ili kukuweka sawa kabla ya kuingia kwenye maombi. Kumbuka ni maombi ya vita kweli kweli, ni maombi ya vita kweli kweli. Hii inaitwa spiritual warfare kabisa, ni maombi ya vita kweli kweli. Kwa hiyo usiwe lele mama, kaa vizuri kabisa, tayarisha mazingira yako vizuri. Kama ni chumbani, nenda kajifungie chumbani. Kama unaogopa usumbufu, nenda kajifungie sehemu ambayo utaomba kwa uhuru kabisa, kwa sababu ni maombi ya vita kweli kweli, ni maombi ya kujitoa huko na sio rahisi. Imagine huko sehemu alafu unataka kutoka kumkimbia adui, ni lazima na yeye atajaribu, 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 lakini you know what, ushindi tunao. Amen. Ushindi ni wa kwetu tusipozimia moyo. Kwa hiyo usichoke, usiishie njiani, kataa roho ya usingizi, kataa roho ya kukata tamaa, endelea mpaka mwisho. Amen. Amin.
Lazima kitaeleweka.
Kitaeleweka tu. Wow, wow, hiyo ndio spirit tunaitaka, lazima kieleweke leo.
Lazima kieleweke.
Amen. Kuwa na hiyo spirit kabisa.
Amen.
Amina. Basi tunaenda kuomba. Wakati tunaomba, wewe omba kwa ajili ya hilo eneo ambalo uko. Anza kwanza wewe mwenyewe kujitakasa. Ita damu ya Yesu ikutakase nafsi yako, mwili wako, roho yako, mawazo yako, kila ambacho umewaza kinyume na mapenzi ya Mungu, nenda mbele zake kwa toba. Tunatubu ili tuweze kupata uhalali mbele zake na tuweze kuhudumiwa. Kwa wakati tunaomba, anza wewe kujiombea. Mungu, naomba unisamehe kwa ajili ya mawazo yangu, maneno ya vinywa vyangu, maneno ya kinywa changu, matendo yangu na kila ambacho nimefanya kinyume na mapenzi yako. Ukishamaliza hapo, ita damu ya Yesu. Leo tunakwenda kusoma somo hili kuhusu madhabahu. Utaelewa pia kwa nini watu tunatakasa ardhi. Tunatakasa ardhi ili Mungu aweze kuwepo wa Mungu aweze kushuka. Kutakasa ardhi, yamkini kuna chochote kile ambacho kimeleta uharibifu kwenye hiyo ardhi ambayo uko, au hiyo ardhi ina madeni fulani. Unapoenda kutakasa kwa damu ya Yesu, unarudisha uhalali kwenye hiyo ardhi. Kutakasa hiyo ardhi, takasa anga, takasa hali ya hewa, alafu achilia uwepo wa Mungu. Amen. Sisi tunaenda kuomba, basi na wewe fanya hivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Amen. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuseme nini sisi Bwana?
Uri amashanda ya babasika. Lepa kandoro boshende ya mandara kokosika.
Tuseme nini sisi Bwana? Tunasema asante, tunakushukuru Baba yetu.
Indoro boshende ya babasika.
Asante kwa ajili ya upendo wako mkuu.
Indoro boshende ya kakasika rakokosika.
Asante kwa ajili ya neema hii uliyoachilia siku ya leo.
Lepa katora mandoro kokosika tarababa.
Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba na rehema, tukitubu kwa ajili ya mawazo yetu, maneno ya vinywa vyetu na matendo yetu na chochote ambacho tumefanya kinyume na mapenzi yako Bwana.
Lima kandoro kokoshandara babasika tarababa. Lema kandoro kokoshandoro kokosika. Ori amashandoro kokosika tarababa.
Tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe.
Lima kandoro kokosika tarababa.
Tunakuja msalabani pako Bwana, tukibeba hili kundi lote msalabani pako Bwana.
Lima shandoro kokosika rakokosika.
Tunamleta kila mmoja anayetusikiliza msalabani pako Bwana, katika jina la Yesu.
Ori amashandoro kokosika tarababa. Ori amashanda rakokosika rakakasika.
Kama makuhani tumesimama Bwana, tukiwaleta kundi hili lote msalabani pako Yesu.
Liko ramashando kokosika tarababa. Iko ramashando kokosika rakokosika.
Tunaomba ulipokee, tunaomba ulipokee, na damu yako Yesu ipite na kutakasa kila mmoja.
Lepoposika rakabasika yandoro kokoshandara baba yandere kokosika.
Tunaachilia damu yako ipite kule sehemu ambayo wako, damu yako ipite na kutakasa kila sehemu ambayo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Rima kandoro kokoshandara baba sika rakokosia. Liko ramashekete rebobosika rabobo indara mashende kokosika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu yako Yesu ipite na kutakasa, damu yako Yesu ipite na kulipa madeni yote, damu yako Yesu ipite na kutakasa ardhi ya mahali pale, ipite na kutakasa anga, ipite na kutakasa hali ya hewa.
Lama koriandara baba yandoro kokosika. Rima shandoro bobo ikara kokosika rakakasika. Lepa kato shandara kakasika rabobosika.
Na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, damu yako ipite Yesu, damu yako ipite Yesu, damu yako ipite Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Lepa kato shandara baba yandoro bobosika tarasika. Lama koriandara baba shandoro kokosika. Ora mashandoro kokosika. Ora mashandara bobosika rapapariko kosika tarasika.
Tunaachilia damu yako kwenye nafsi zao, tunaachilia damu yako kwenye miili yao, tunaachilia damu yako Bwana kwenye akili zao, fahamu zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukiwatakasa kwa damu yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukienda kinyume na kila roho ambayo si ya kwako Bwana, roho zote za vizuizi tunaenda kinyume, roho zote za vizuizi tunaenda kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Rama koriandara baba shandara kokosika. Lama kondoro koko indara bobo shandara babasika. Lepa katora mandoro bobosika. Iko rama shandara kokosika rababasika. Lindoro bobo shandara babasika. Lindoro koko indara babasika. Lepa katora kaka shandara bobosia. Iko ramandoria kakara kokosika. Lema kandoro bobo shandara babasika.
Rikatara bobosika shatara bobosika ramakoria katara babasika likatara bobosika tara bobosika.
Yakandere kokosika rabokosika. Lepa katora baba baba baba. Yamandoro koko shandara kakasika. Iko ramandoro kokosika rababasika.
Roho Mtakatifu tukiachilia nguvu zako, Roho Mtakatifu tukiachilia uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la yako Bwana, ukawahudumia Roho Mtakatifu kwa namna tofauti, watie bobosika shatara Ramakoria katarababasika, ribobosika tarababasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Riko ramashandara bobosika rababasika. Lema kandoro koko shandara baba. Rema kandoro kosika. Rapa kandoro kokosika. Lepa katosha kato mashandara babasika Bobosika, Rimakandoro Boboshandara Baba, Yakandere Kokosika Rabobosika, Oria Mashandara Baba Sika, Oria Mandara Kokosika, Lepakatora Baba, Rebashandoro Kokosika, Indoro Boboshaka, Indoria Kakasika, Lepakandoro Kosika, Repandaria Baba Sika, Indara Kokosika, Yandara Baba Sika, Rekakashanda Bobosika Rababa Sika, Limakandoro Bobo Shandara Baba Sika, Ikaramandoro Kokosika Rababa, Yamakorianda Rakakasika.
Ribobosika shatarabobosika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakukaribisha sisi mahali hapa. Take over Holy Spirit, take over Holy Spirit, take over Holy Spirit, take over Holy Spirit. Rikarabobosika, Ramakoria katarabobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribobosika shatarabobosika, Ramakoria katarabobosika.
Tunakuinua Yesu, tunakuinua mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana peke yako Bwana, ndio Bwana, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana,
Wewe ni mfalme Tanzania, wewe ni mfalme Afrika, wewe ni mfalme duniani kote. Lima sheketere pakatora kakasika. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana mfalme wa wafalme.
hakuna aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Ikarapakatorekatoshakato rikotora papasika rabobosika yamandoroboboshandarakakasika ramakoриanarapapabobosika remakatorapakatorakato.
Rikatarabosika shatarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika shatarabobosika.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu kwa mahali hapa, na ijulikane wewe ya kuwa ni Mungu kwenye madhabahu hii.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Remashekerepopo ikatosia indorobosheneria babasika oria mandara papa shanda lyakokosika. Tunatangaza ushindi siku ya leo Bwana, tunatangaza ushindi kwa siku shanda ya baba sika oria mandorokokosheneria mandara posia.
Yes.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wale ambao mnatuangalia Instagram. Bwana Yesu asifiwe wale ambao mko na sisi kule YouTube. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata kibali cha kuungana na sisi siku ya leo. Na leo kama ambavyo tumesema ni maombi ya kujitoa kwenye madhabahu za miungu mingine. Tunaamini mnatusikia vizuri kabisa. Tunaamini mnatusikia. Kama mnatusikia, hebu watu watatu waandike hapo ninasikia. Mpaka kule YouTube kama unatusikia vizuri tuandikie unatusikia. Tuandikie kama unatusikia vizuri. Nasikia YouTube, nawasikia. Amen. Amen. YouTube tumepata feedback. Instagram ninasikia. Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Yesu asifiwe sana. Tunawasalimu kwa jina kuu lipitalo majina yote kutoka Babati, Manyara.
Hallelujah.
Tuko Babati, Manyara. Amen.
Amen.
Jumamosi na Jumapili tarehe 25 na 26 tuna prayer gathering, tuna kusanyiko la maombi hapa Babati kwenye ukumbi wa kama ndugu jamaa na marafiki ambao wako Babati, basi waambie tuko hapa kwa ajili ya neno zuri kabisa la majira, kwa ajili ya maombi na maombezi. Amen. Maombi ya kujitoa kwenye madhabahu za miungu mingine. Fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama unaweza. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 16 na 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, anasema moyo wako ukikengeuka, utaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordan uingie kuimiliki. Sehemu ambayo nataka uangalie sana ni hapa aliposema, lakini moyo wako ukikengeuka. Hapa ni Mungu amekuwa wazi kabisa, anataka tufuate sheria zake, anataka tufuate amri zake, anataka tufuate maagizo yake. Usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, Na wahubiri hivi leo hakika mtaangamia. Huyu ni Mungu, yuko wazi kabisa, hataki tuabudu miungu mingine kwa namna yoyote ile. Yaani usiseme kwamba nilikuwa sijui au sio mimi. Yeye anataka ujue neno lake ili ujue namna ya kujitoa hapo ili uwe mwenye haki mbele zake.
Mm.
Amen.
Mm.
Kwanza kabisa, hakuna roho yoyote ile chafu ambayo inaweza kufanya kazi ndani yako kama haijapata uhalali wa kufanya hivyo. Lazima kuwe na sehemu, lazima kuwe na mlango ambayo inaona kuna upenyo iweze kuingia. Lazima kuwe na ground, yaani lazima kuwe na land au lazima kuwe na strip ambayo itatua. Tuashumu kwamba ile roho iko kule juu, ili iweze kukuingia lazima kwanza itue sehemu. Hii sehemu sasa tuiite madhabahu, alafu sasa ndio ianze kuingia.
Mm.
Hii sehemu inayotua ni madhabahu ambayo ina uhalali juu yako. Inawezekana ni madhabahu ya ukoo wa baba yako, inawezekana ni madhabahu ya kule ofisini kwako, inawezekana ni madhabahu ya kwa mganga wa kienyeji ambako ulienda siku moja na bado uko pale. Kwa hiyo ili hii roho iweze kuingia, ipate uhalali wa kukuingia wewe, lazima kuwe. Kwa hiyo madhabahu ni kama platform, ni kama platform ambayo roho ya upande wa nuru na upande wa giza inatumia kwa ajili ya kuwasiliana na wewe. Yaani hapa katikati lazima kuwe na madhabahu. Hii madhabahu inaweza kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, inaweza kuwa ni madhabahu ya miungu mingine. Na hauwezi kupigana vita yoyote ile ya kiroho kama haujasimama kwenye madhabahu. Sasa kwa either usimame kwenye madhabahu ya giza ambako huko sasa garantia ushindi haiko, au usimame kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, au utasimama madhabahu ya nuru. Na madhabahu tunaweza kuita ni ulingo sasa, ulingo wa vita. Yaani lazima usimame pale, kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai haiwezi kushare ground na madhabahu ya giza. Yaani huwezi kukuta madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu aliye hai vikiwa kwenye same ground. Kama hiyo sehemu kuna madhabahu ya giza, Mungu hawezi kukaa, hakuwezi kuwa na nuru hapo. Lazima kwanza ile ardhi ikombolewe, yule Mungu aangushwe, ndipo Mungu aliye hai. Sisi tunatakiwa kusimama juu yake. Sisi ambao ni wenye haki mbele za Mungu tunasimama kwenye ground ya nuru, tunasimama kwenye ulingo wa vita, kwenye ule ulingo wa vita wa Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu yote. Sasa pale unapoingia kuomba maombi ya ipi, wewe unakuwa umesimama kwenye madhabahu ipi wakati unaingia kupigana? Kwa sababu hauwezi kusema unaingia kupigana kupiga roho ya kutokuolewa nyumbani kwenu wakati wewe mwenyewe uko kwenye ile madhabahu pale, uko kwenye ile madhabahu umevaa combat sawa sawa na wale wengine. Nikisema uko kwenye ile madhabahu namaanisha kuna uhalali. Yaani uko kwenye ile madhabahu kwa sababu kuna uhalali, yaani you belong there. Ulishanunuliwa kule. Inawezekana kuna makafara yalifanyika, sadaka ilitolewa, labda hata wewe hujui, sio wewe umetoa.
Mm. Yes.
Inawezekana ni babu zako kule, bibi zako kule walitoa waganga wa kienyeji ili huu ukoo usio unaingia kwenye ndoa, usioe au kuolewa. Kwa hiyo wewe na wewe uko pale, umevaa same combat, umevaa uniform zile zile kama za wale, umebeba silaha zile zile. Hauwezi kusema unaingia kupigana wakati wewe pale uko pale pale kwenye ile madhabahu umevaa uniform kama za kwao. Mungu akiangalia kuna namna anaweza kupigania kwa sababu uko upande wao. Kwa nini uko upande wao? Kwa sababu kuna uhalali unaokushikilia. Nafikiri tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo unapigana vita ukiwa unatokea wapi? Unapoingia kupigana, kupigania vile vya kwako, kama ni ndoa, kama ni uchumi, kama ni nini, unapigana ukiwa kwenye madhabahu ipi? Na hiyo madhabahu ambayo unapigana kutoka hapo, haina uhalali na wewe au ina uhalali? Amen. Haleluya. Sasa na kila tatizo ulionalo ambalo chanzo chake ni ufalme wa giza, kuna mahali limeanzia. Yaani kuna mlango wenye uhalali sehemu.
Kama ni matatizo ya ndoa, matatizo ya afya, matatizo ya uchumi, matatizo ya nini ambayo chanzo chake ni ufalme wa giza. Kuna sehemu, kuna madhabahu ambayo imehusika hapo, kuna mlango ambao uko wazi hapo. Sisi Waafrika mara nyingi sana koo zetu kule nyuma zimekuwa zikitoa sadaka kwa miungu mingine, zimekuwa zikiabudu miungu mingine, zimekuwa zikitoa makafara kwa miungu mingine, na tunajikuta sasa bado tunashikiliwa kwa sababu Mungu anapatiliza. Wazazi wetu, wazee wetu huko nyuma, wao walikuwa wanaona ni kawaida tu kwenda kwa miungu mingine na kuanza kusema nayo, kwenda kufanya sadaka za wafu. Mtu ameshakufa, unaenda tena kwenye kaburi lake unaanza kusema naye. Mwingine unaanza kulia, mama, naomba unisaidie, yule mtu ameshakufa. Mwingine unaanza kumpa na matatizo yako, mama, mimi nilipata huku ndoa, mambo yanakuwa hivyo, unaanza kusema na kitu kilichokufa. Hiyo ni ibada ya wafu tunaita. Sasa hiyo iko sana Afrika na miungu mingine. Wale mababu zetu wa zamani wao walikuwa wanatoa sadaka, na wengine mpaka sasa hivi bado wanafanya kwa mizimu, wanaitolea mizimu. Mwingine anaweza akachukua mchele anarusha, anamwambia, anasema anampa chakula, anawapa chakula mizimu ili mizimu imbariki. Hizo ni ibada, hizo ibada za miungu mingine. Sasa unapofanya hivyo tayari huko kwenye hiyo ground, kwenye hiyo madhabahu, yani unaipa uhalali madhabahu ya mizimu ya kwenu sasa ku take control. Kwa hiyo unapoingia kupigana hiyo vita, na maisha utapigana ukiwa kwenye hiyo ground, sio ya Mungu aliye hai. Nakumbuka nimekwambia hakuna sharing of space kati ya madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya miungu mingine. Hawawezi kukaa sehemu moja, hawachangamani. Hizi madhabahu hazichangamani. Kwa hiyo ukikuta ni madhabahu ya mganga wa kienyeji pale, huwezi kukuta Mungu aliye hai pale. Ukikuta madhabahu ya Baali pale, huwezi kukuta Mungu aliye hai pale. Ukikuta madhabahu ya miungu mingine ya mizimu ya kwenu, huwezi kukuta Mungu aliye hai pale. Madhabahu wanaabudu miti, milima, wanaenda kwenye milima, na hayo mambo mpaka saizi kuna sehemu bado yapo. Wengine nyoka, anaenda kuongea na nyoka kama Mungu, anaenda anamsujudia, anamwabudu. Haya mambo Afrika yako sana. Mwingine rainbow, kama kuna ushuhuda wa dada mmoja alikuwa anasema yeye zamani alikuwa akiona rainbow imetokea, ule upinde wa mvua, anaanza kuusemesha, anausemesha, ana make a wish, anasema matamanio yake, rainbow, naomba unipe hiki na hiki na hiki, afanya kama Mungu. Na siku moja wakati amelala akawa ameota rainbow imetokea, alafu ana make a wish, mara akasikia sauti inatoka mbinguni inamwambia, kwa nini una make a wish to a rainbow? Kwani huyo ni Mungu wako? Kwani huyo ni Mungu? Kwa nini unaanza kuisemea rainbow kwamba ikupe hiki, ikupe hiki, ikupe hiki, wakati mimi Mungu niliye hai nipo? Sasa kuna wengi sana wanaenda kwenye miti wanaanza kuisemesha, wanaenda kwa nyoka wanaanza kuisemesha, anaenda kwenye mlima anaanza kuisemesha, akiona rainbow anaanza kuisemesha. Hizo zote ni kujitengenezea madhabahu za miungu mingine. Amen. Sasa roho chafu wengi sana zinawavaa kwa sababu zinapata kibali kutoka kwenye madhabahu za mizimu ya kwao. Wengi sana, shida kubwa iko kwenye mizimu, yaani kwenye koo, koo zetu, koo za baba zetu, koo za mama zetu. Yaani roho nyingi chafu chanzo chake ni hapo, zinapata kibali kutoka kwa mizimu labda ya ukoo wa baba, mizimu ya ukoo wa mama, yenyewe ndio imetumika kama ground. Yaani roho chafu zitaka kutuingia zinapita pale kwanza, kwa sababu kuna uhalali, tunadaiwa wengi sana, tunadaiwa na mizimu na madhabahu za miungu mingine, miungu ya baba zetu, miungu ya babu zetu huko tangu enzi na enzi huko tunadaiwa hapo. Kwa hiyo unakuta roho nyingi chafu zinaingia kutoka hapo, na tukiweza kutoka hapa kwenye madhabahu za miungu mingine tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu zile zingine zote sana sana zinaanzia hapa kwenye madhabahu za koo za baba zetu, madhabahu za koo za mama yetu, za mama zetu. Kwa hiyo wengine hapo wamekamatwa, wameshikwa na roho za ulevi, lakini ukiangalia ni chimbuko limetoka kwenye Kwenye koo zao. Ukiangalia ukoo wa baba unaweza kukuta wote ni walevi. Ukiangalia ukoo wa mama unaweza kukuta wote wanazalia nyumbani. Ukiangalia ukoo wa baba unaweza kukuta wote wamefika sehemu fulani ya elimu, hawavuki, wameshawekewa mipaka kwa sababu ya madhabahu ambazo wako hapo. Kwa hiyo wanaenda hivyo. Kuna magonjwa aina fulani, unaweza tu kukuta huu ukoo wote wanasumbuliwa tu na magonjwa yanayofanana, watu wanaanza kupata BP, yaani magonjwa yanafanana fanana. Sasa hapo kilichotoa kibali ni madhabahu za koo zetu, madhabahu za koo zako, na hapo ni sehemu ya kuiangalia sana sana sana, hasa huko Afrika kama nilivyosema. Mwingine wanajikuta tu wako wamewekewa mipaka kwenye maendeleo, hata wakistruggle kiasi gani, unaweza kukuta huo ukoo uko hivyo hivyo. Mtu anajitahidi, anasoma, anasoma, akifika sehemu fulani anakwama hapo, anagota hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mpaka umewekwa hapo, kuna madhabahu iliyohusika hapo kuweka hiyo mipaka. Amen. Lakini pia kuna madhabahu hapo, tuko naangalia madhabahu ya miungu mingine, I mean madhabahu ya mizimu ya ukoo wa baba na ukoo wa mama. Lakini kuna madhabahu za waganga wa kienyeji. Madhabahu za waganga wa kienyeji, inawezekana wala sio wewe mwenyewe ulienda kwa mganga wa kienyeji. Inawezekana ni baba yako na mama yako, hata walikupeleka. Tena wao wanakupeleka, wanajitetea kwamba walikuwa wanakulinda ili upate ulinzi, wakakupeleka kwa mganga wa kienyeji. Wengine yamkini mmeshachanjwa, damu zenu zimetoka pale, kutoka kwenye zile chale, ziko kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Kwa sababu kwa waganga wa kienyeji ile sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa waganga wa kienyeji ni madhabahu ya miungu mingine, madhabahu ya giza. Sasa inawezekana umeenda wewe mwenyewe kwa mganga wa kienyeji, au inawezekana wazazi wako walikupeleka, wala inawezekana hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui, lakini bado kuna kitu kinakushikilia kule. Zile chale ulizochanjwa, ile damu ilienda wapi? Yule mganga alifanyia nini? Aliingiza kwenye agano gani? Wengine wameshapeleka kuku kwa waganga wa kienyeji, wamechinjwa kule, damu imemwagika, agano tayari liko pale na ndilo linalokushikilia. Kwa hiyo unajikuta kule tayari uko kule kwa mganga wa kienyeji, umekamata kwenye ile madhabahu kule, na kutoka hapo unahitaji utoke kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu ni agano tayari liko hapo, ni agano tayari liko hapo ambalo linatakiwa lipinduliwe na agano lingine. Sasa wewe unatakiwa usimame hapo kujitoa kwenye hiyo madhabahu. Amen, haleluya. Na wengine wametoa nywele, wametoa kucha, wametoa nini tena?
Nywele, kucha.
Nywele, kucha kwa waganga wa kienyeji, nywele, kucha, damu, nyayo. Unaambiwa upeleke nyayo zako pale. Wewe nyayo zako kama ziko kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji, hata ustruggle kiasi gani, itakuwa inakuvuta tu. Inakwambia no, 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 you belong here. No, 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 kumbuki agano ulitengeneza hapa. No, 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 tulikubaliana. Unataka kwenda wapi? Tulikubaliana wewe ni wa hapa. Kwa nini unataka kunikimbia? Yaani unavutwa kwenye ile madhabahu kule, na kwa sababu una uhalali, wewe mwenyewe ulienda, ulipeleka zile nyayo, yamkini ulitoa na sadaka kabisa ya kusindikiza hiyo ibada yako, yamkini ulipeleka na kuku kabisa na sadaka ya damu ilitolewa pale, miguu yako imekamatwa pale. Hakuna, kumbuka kuna binti mmoja, yeye mama yake alimpata kwa mganga wa kienyeji. Mama yake alikuwa anatafuta ujauzito wa mtoto wa kike, alikuwa na watoto wa kiume tupu, na akaenda kwa mganga wa kienyeji, yule binti akapatikana. Na tukiwa tunamuombea, kuna spirit zina react kwamba nimekabidhiwa huyu mtoto, ni wa kwangu, kwa nini unataka kumchukua? Kwa nini nataka kumtoa huku? Mama yake alinipa huyu mtoto. Sasa alimpaje? Kuna agano aliingia pale. Kwa hiyo yule mtoto yuko kwenye madhabahu ya mganga leo, ili kwa pamoja tuweze kuvuka. Amen. Ili kwa pamoja tuweze kuvuka. Sasa vitu kama hivyo, na wengi sana sasa wako kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine wakati tunawaombea unashangaa wanasema tu ninadai mbuzi, nilisha na sadaka mbuzi ilienda kwa mganga wa kienyeji bado inadai. Wewe who are you? Kwa nini unataka kunitoa wakati nilishachukua na kumtoa? Kwa hiyo madhabahu inaendelea kumshikilia pale. Sasa wewe kama mwana wa Mungu unatakiwa kuishi kama anavyotaka Mungu. Kumbuka tumesoma kule juu Ufuate sheria, ufuate amri zake, ufuate maagizo yake, uishi kama yeye anavyotaka. Amen. Sasa yeye anavyotaka ni tusishikamane na madhabahu ambazo sio za kwake. Mungu ni Mungu mwenye wivu na hataki kabisa tushikamane na madhabahu ambazo sio za kwake, za miungu mingine. Wala tusiruhusu kutumika wala kutumikia miungu mingine sisi wenyewe. Amen. Lakini kuna wengine pia wamejenga madhabahu za miungu mingine kwenye kazi zao. Yaani wao wanategemea waganga wa kienyeji, wameenda wamemwaga mwaga vitu kule ofisini, wametembea tembea, wamezunguka zunguka kwa sababu walipewa wamepewa dawa na waganga wa kienyeji. Ile pale sasa ni madhabahu, Mungu hawezi kuwa pale, imekuwa madhabahu ya miungu mingine. Lakini mbali na hivyo, kuna mabosi wengine ambako wewe umeajiriwa hapo ofisini, yamkini wao wanaenda kuconsult waganga wa kienyeji, na wengine wao wanaambiwa pale getini, pale mlangoni, chinja hapo mbuzi. Andika bidii kweli kweli. Amen. Kuna wengine biashara zao hawamtegemei Mungu tena, wao wameelewa biashara zao ili waweze kupata wateja. Hiyo tena madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zenu, kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai inatakiwa iwe mpaka kwenye nyumba yako. Hii madhabahu ya Mungu aliye hai unaijenga kwa maombi. Je, nyumbani kwako mna tabia ya kuomba au uko ni tamthilia tu na kuangalia movies kuanzia asubuhi mpaka usiku ni kulala tu? Hakuna madhabahu inayoinuliwa, hakuna Mungu anayeinuliwa kwenye ile nyumba. Unajenga hiyo madhabahu kwa kuruhusu kufanyika ibada kwenye hiyo nyumba kila siku. Ukifanya hivyo unajenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye nyumba yako. Kinyume cha hapo, kama Mungu aliye hai hayuko hapo, kuna miungu ambayo ita take over nyumba yako. Sasa mpaka kwenye nyumba zetu tunatakiwa tuzifanye kuwa nyumba za ibada. Amen. Kama ni nyumba hiyo, nyumba yako hujamuinua Mungu, anza sasa. Jiwekee utaratibu na familia yako wa kuingia kuomba kila siku. Unaweza ukajiwekea utaratibu kila siku saa 3 lazima tuingie kama familia tuombe. Na muombe kwa kumaanisha, sio mnaomba tu basi, muombe kwa kumaanisha, iwe ni ibada kweli kweli. Mnapoendelea kufanya hivyo, Mungu anairecognize hiyo nyumba kama ni madhabahu yake. Lakini mkiishia tu kuwa watu kuangalia movies na movies na movies, mnaenda mnalala tu kama kuku, mnaamka kama kuku, nyumba haijulikani kama hii nyumba ni nani, ya Mungu aliye hai au ni ya nani, basi miungu mingine ita take over hapo kwenye nyumba yako. Amen. Hallelujah.
Amen.
Lakini pia kuna madhabahu za miungu mingine ambazo watu wamejiungamanisha nazo kutokana na kuhudhuria au kujiungamanisha na watumishi ambao sio wa Mungu aliye hai. Yaani unaenda labda kwenye kanisa ambalo Mungu wa ile kanisa, Mungu wa lile kanisa si Mungu aliye hai. Kwa hiyo obvious madhabahu ya mahali pale haitakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, au Mungu wa ile huduma si Mungu aliye hai. Kwa hiyo inamaanisha madhabahu ya ile huduma haitakuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Wale ambao mnatufuatilia mara kwa mara tumekuwa tukiwaambia ameniacha, mnaona kinachotendeka pale, mimi siko kwenye ile madhabahu. Lakini kwa namna ya kawaida ukiangalia unaona ile madhabahu jinsi ambavyo watu wamejaa, jinsi ambavyo kuna mambo yanatokea, miujiza au ni nini, lakini Mungu anasema mimi siko pale. Kuna Mungu mwingine, kuna miungu mingine inayo operate pale, lakini nje watu wamejaa pale. Watu wamejaa pale, wanatoa na sadaka zao, wanashiriki na ibada mbalimbali. Kwa kufanya vile, na wewe unajiungamanisha na ile madhabahu. Na Mungu akasema hapo, waambieni watu wawe makini, wana Roho Mtakatifu wa kuweza kuwasaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kupambanua na kujua hapa nilipo ni sehemu sahihi au sio sahihi, kwa sababu sasa hizi ziko nyingi sana, na macho yako ya mwilini ukiyategemea yatakupeleka kwenye upotevu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo wengi wamekamatwa hapo pia kwa kushiriki kwenye madhabahu za miungu mingine. Kwa hiyo leo na kesho, leo Jumatano na kesho Alhamisi tunaenda kuomba.
Jambo la msingi sana ambalo tungependa kulisema, na tunalisema hivi kwa sababu tunataka uvuke. Tunalisema hivi kwa sababu hata sisi tumefundishwa. Tunalisema hivi tunatamani ulisikilize kwa makini na ulisikie positively. Kulijua ni kwamba kwenye madhabahu lazima kienyeji kupeleka kuku. Umeshakwenda kwa mganga wa kienyeji tupu, mikono mitupu? Umeshakwenda kwa mganga wa kienyeji ukamwambia tu nataka hiki, akakufanyia, alafu akakwambia nenda, hujatoa chochote, labda ni kuku, mbuzi, pesa au chochote. Hizo tunaziita kafara. Kwa hiyo kwenye madhabahu lazima kuwe na kafara, lazima kuwe na sadaka, kwa sababu Mungu anapenda sadaka. Sadaka ndio inatumika kama moto kwenye ile madhabahu. Sasa kwenye madhabahu lazima kuwe na sadaka. Utaandika Walawi 2:2, utaenda kuisoma kupata muda ili uone, na Zaburi 106:36 mpaka 38. Lakini nataka tuangalie Gideon. Gideon alikuwa ni mwamuzi, anapatikana kwenye kitabu cha Waamuzi. Gideon, Mungu alimchagua ili aweze kuwavusha wana wa Israeli watoke kwenye mikono ya watesi wao ambao walikuwa ni Wamidiani, ambao walikuwa wanawatesa kiasi kwamba walikuwa wanajificha huko kwenye mapango na walikuwa wakilima mazao, Wamidiani wanaenda wanawanyang'anya, wanachukua wao. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemchagua Gideon awasaidie awavushe Wamidiani, na Gideon alikuwa hajui. Lakini ile siku Mungu ameenda kumsemesha Gideon kwa habari hiyo, akamwambia nataka uende kwa wavushe wa Midiani, wana wa Israeli watoke kwenye mikono ya Midiani. Alipa maagizo akamwambia, lakini kabla ya yote, kwa sababu Gideon baba yake yeye alikuwa na madhabahu ya Mungu Baali na alikuwa ameshachinja na ng'ombe ya kwa sadaka. Mungu akamwambia Gideon, kabla ya mimi kukutumia wewe kufanya hii kazi ambayo nataka ufanye, nataka kwanza ukaangushe madhabahu ambayo baba yako anayo. Kwa nini? Kwa sababu Gideon tayari yuko chini ya baba yake. Kuna mapatilizi pale. Mungu akiangalia anamuona Gideon yuko kwenye madhabahu ya baba yake ambaye ni Mungu Baali. Ndio maana akamwambia kabla sijaanza kwanza kukutumia, nenda kahakikisha unavunja ile madhabahu pale. Na ndio kitu ambacho tunaenda kufanya leo. Tunaenda kuvunja madhabahu zote ambazo zinatushikilia. Lakini Gideon anaambiwa leo, ukisoma Waamuzi 6:25 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideon, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Mungu anamwambiaje? Chukua ng'ombe. Maana yake nini? Sadaka. Maana yake nini? Kafara. Maana yake nini? Huwezi kwenda kuangusha ile madhabahu mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ng'ombe wa kwanza ambaye baba yake Gideon anaitwa Yoashi alitoa kwa Mungu wake Baali ili aweze kuwa na uhalali pale, alienda na ng'ombe. Gideon anamwambia chukua ng'ombe wa pili wa baba yako, nenda kaangushe ile madhabahu ya Mungu Baali, ili sasa mimi niweze kufanya kazi kwako, ili pale anajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Hebu sikiliza vizuri, Waamuzi 6:25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Mungu anamwagiza, anamwambia, saa hizi mimi nikikuangalia naona huna uhalali, nenda kwanza kaangushe ile madhabahu pale, nenda na ng'ombe, toa kafara, alafu mimi nitashuka na nitatembea na wewe. Na alitii Gideon, alitii, alienda akaangusha ile madhabahu ya baba yake, akaangusha ile maashera, akatoa sadaka yule ng'ombe wa pili, na kuanzia hapo Mungu alikuwa pamoja naye. Aliwashinda wale Wamidiani ambao walikuwa wakiogopa. Kwa nini? Tayari Mungu alikuwa akitembea naye, alikuwa anapigana hiyo vita. Sikiliza, alikuwa anapigana hiyo vita kutoka kwenye ulingo wa Mungu aliye hai, na ndio maana alishinda. Tayari amejitoa kule. Kumbuka nilikwambia huwezi kupigana vita ya kiroho kama hauko kwenye madhabahu. Inamaanisha angekuwa hajavunja ile madhabahu pale, angepigana ile vita akiwa pale, na possibility ya kushinda isingekuwepo. Kwa hiyo alijitoa kwanza kwenye ile madhabahu, akajikuta sasa amekaa kwenye ulingo wa Mungu aliye hai, akaanza kupigana kuanzia hapo. Kilichotokea ni nini?
Ushindi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye kutoa sadaka ya madhabahu. Kwa sababu kama wale simple tu, kama wale walikuingiza kwenye madhabahu kwa sadaka, unaendaje mikono mitupu? Unaendaje mikono mitupu? Haya mambo tunakufundisha ili uvuke. Usio na perception kabisa kwamba tunataka sadaka yako. Tunakufundisha alafu wewe una make maamuzi. You make decisions. Wewe mwenyewe ndio unachukua maamuzi. Tunakufundisha kwa sababu na sisi pia tumefundishwa vitu kama hivi. Hauwezi kwenda kuvunja ile madhabahu ukiwa mikono mitupu, kwa sababu ile madhabahu inadai. Amen. Ile madhabahu ilishapokea kuku, ile madhabahu ilishapokea damu, ilishapokea ng'ombe, ilishapokea pesa, ilishapokea chakula. Sasa unaendaje kuiangusha ile madhabahu? Kama Gideon alivyoambiwa chukua ng'ombe nenda kaangusha. Mtandao unasumbua. Amen. Naamini kuna wengine ambao mnatusikiliza. Wewe ambaye una shida ya mtandao, hebu jaribu kutoka na kuingia tena, au unaweza kwenda kutusikiliza YouTube. Labda unaweza ukahama ukaenda YouTube. Tunaamini wengine mnatusikia vizuri. Nawapata. Amen.
Tunapata.
Amina, kama mnatupata. Amen. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kwa habari ya sadaka. Na ukijikuta kwamba watumishi wa Mungu hata kama ni kanisani kwako wanaongea habari za sadaka afu huku ndani unasikia maumivu, jiombee hilo eneo, kwa sababu shetani hakutakii mema. Hakutakii mema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala usikubali kwenda kwenye madhabahu tu zinazokuambia hapa hata usipotoa sadaka sawa tu. Hiyo madhabahu Biblia yako. Mungu vunja madhabahu, hakikisha umebeba sadaka kwenda kuvunja hiyo madhabahu. Amen.
Amen.
Na sadaka tuambie ina nguvu sana sana sana. Tulishawahi kuongea ushuhuda wa dada mmoja. Amen. Tumeshawahi kuongea ushuhuda wa dada mmoja ambaye yeye dada yake ni fulani alikuwa anaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima. Ile sadaka akaiombea akasema, Mungu, ninatoa hii sadaka, ninaomba ikamke kwenye ile madhabahu ya kiganga na akujue wewe.
Mm.
Hivyo baada ya kutoa ile sadaka amerudi nyumbani usiku, anasema hakulala. Hakulala kwa sababu walikuwa wanakuja. Anasema nasikia wanakuja wananiambia, wewe ni nani? Umetoa wapi walali wakuja kumtoa dada yako huko? Ameshaingia maagano mengi sana na sisi. Hawezi kutoka kirahisi hivi. Hawezi, wala hatuwezi kumwachia. Kwa nini? Imagine ametoa ile sadaka yake ndogo na kuna kitu imefanya. Kuna kitu imefanya, imegusa sehemu. Lakini sasa kumbe ile sadaka aliyotoa hailingani na maagano ambayo yule dada aliingia. Ndio maana umemwambia hatuwezi, sababu alishaingia maagano mengi sana. Imagine kama labda yamkini aliingia maagano ya kuua mtu kabisa, labda kuna damu ya mwanadamu pale imetolewa kwenye ile madhabahu ili aweze kupata nguvu. Afu akaenda na vikitu tu kwa yatima. Na hapo Roho Mtakatifu alikuja akamwambia pia unahitaji kuongeza maombi, kwa sababu sio jambo rahisi. Sio jambo tu la kumwambia Mungu nina amen. Ndio maana leo tumekwambia kama ni kupigana unapigana kweli kweli.
Mm.
Yaani leo unaenda kutoka kweli kweli, kwa sababu utataka kukimbia, nataka kushike mkono. Wewe ndio kazi yako kupambana, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, ninakimbia, ninatoka. Ni hiyo ni kazi ni ya kwako wewe mwenyewe. Kimbia, kimbia, achia, na sisi tunasaidia, achia, achia, tunaachilia moto moto, lakini na wewe unatakiwa kuwa na juhudi pia. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema wasaidieni kubomoa madhabahu za kipepo au za shetani zinazowashikilia wasiweze kuvuka, zinazoangamiza wasiweze kuelekea kwenye njia ya uzima, kwenye maeneo mbalimbali. Kuna wengine wanaabudu sanamu na hawaelewi. Mko watu ambao mnaabudu sanamu hapa, hata kwenye makanisa.
Ni madhabahu zile, mnaabudu sanamu na hawaelewi kwamba wanajiangamiza na wanaangamiza watu wengine kwa sababu ya ibada wanazofanya katika madhabahu hizo. Amen. Kumbukumbu la Torati 12:2 inasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Vunjeni kabisa. Mungu anasema vunjeni, yani msiwe na huruma. Kama ni kubomoa, bomoa ile. Kama kuna madhabahu ya kiganga kule kwa ukonyo wa ukoo wa mama yako, bomoa. Yani usione huruma kabisa, vunja kabisa. Lakini Kumbukumbu la Torati 7:16 inasema, nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie. Yani usiwahurumie, angusha kama ni madhabahu ya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, tutaenda kuingia kuomba baada ya mtumishi kumaliza kuongea. Lakini pia Yoshua 24:15 tungependa tusome. Inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Neno zuri sana.
Amen.
Amen. Basi kabla ya kuingia kwenye maombi, mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi kaongea mengi kwa habari ya madhabahu, na tunaamini watu ni wengi sana ambao wameshikiliwa na madhabahu, ni wengi especially kwa Afrika hii yetu Tanzania, maisha ambayo tunakuwa
Ni Yoshua 14. Naona kuna mtu ameweka kwa Yoshua 14. Yoshua 24:15. Sorry, mtumishi.
watu wengi wamekamatwa kwenye madhabahu za miungu, madhabahu za kipepo, na wanakuwa hawaelewi, au mwingine anaelewa lakini hana nguvu ya kusimama kuomba, kusimama kujisaidia mwenyewe kutoka katika hizo madhabahu. Siku ya leo Mungu akutie nguvu na we mwenyewe, hebu uwe na uchungu na nafsi yako, uwe na uchungu na maisha yako. Sehemu yoyote ambapo umefungiwa kwenye madhabahu za miungu, uweze kutoka kwenye hizo madhabahu. Yaani ingia kwenye maombi kwa namna isiyo ya kawaida mpaka ifike point unaona kabisa natoka katika madhabahu hizi. Na last time kwa wale ambao walikuwa Dar es Salaam kwenye gathering tuliwaambia, tukawaambia, nakumbuka mimi wakati nafundisha kwa habari ya utumishi na nikawa niko kwenye maombi. Wakati niko kwenye maombi kuna watu ambao tunafahamiana, lakini walikuwa wamenishikilia, yani wamenishikilia. Sasa ina maana ni madhabahu za miungu, ila kuna vitu ambavyo vimeshikilia ili mimi nisiweze kusonga mbele, nisiweze kupiga hatua katika nafasi ambayo niko. Namshukuru Mungu akawa anaweza kunionyesha wakati niko kwenye maombi, naendelea na mapambano, naona namna gani ambavyo vitu vinaendelea wapi. Yaani unapoingia kwenye maombi kwa kumaanisha Mungu anakuonyesha kabisa jinsi gani vitu vyako vimeshikiliwa kule ambapo madhabahu hizo ziko. Kama ni kwenye ukoo wa baba, kama ni ukoo wa mama, kama ni wapi, kama ni sehemu yoyote ile ambapo kuna vitu vya kwako vimeshikiliwa, Mungu atakuonyesha tu, iwe ni kwa namna yoyote ile, au unaweza kukumbushwa kwa kupitia mawazo, kupitia ndoto. Lakini tunapoingia kwenye maombi utakumbushwa tu kwa namna yoyote ile, na pengine unaweza usikumbuke kwa sababu, lakini usiku unaweza ukawa umelala ukashangaa unaota ndoto, unaonyeshwa ni mahali gani pana shida. Kwa hiyo unakuwa rohoni, hakikisha unajitia moyo, yani unajitia nguvu ya kwamba ni lazima niweze kupambana kweli kweli kuhakikisha natoka kwenye madhabahu hizi za miungu mingine. Yaani kwa kila namna pambana vile uwezavyo kuhakikisha unatoka kwenye madhabahu za miungu mingine. Mimi nakumbuka niliomba kweli kweli na Mungu akajifunua sana kwangu na nikaweza kutoka kwenye hizo madhabahu. Na ilifika mpaka point Wale ndugu wengine wakawa wakiomba kule, wanaambiwa kabisa huyu mtu ni wa ukoo wa Mungu, yani ukoo wa Kristo Yesu, huyu si wa kwenu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, ila ni nguvu na jitihada ambayo unaiweka wewe mwenyewe kwenye maombi, na usijionee huruma, usijionee, yani usione kama mimi ndio basi tena nishashindwa kuomba kwenye siwezi.
Mm.
Amka, jitahidi kuomba, jitie nguvu, omba, pigania maisha yako, jipambanie wewe mwenyewe.
Mm.
Amina. Amina.
Amen. Amina, tunaamini umepata point, lakini cha msingi sana ni hichi ambacho tunaenda kufanya sasa hivi, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba kama ambavyo tumesema, hakikisha unaomba, usichoke, usichoke mwana wa Mungu, usichoke. Mtumishi amesema hapa, pambania nafsi yako, pambania nafsi yako. Leo mpaka tumesema amina, uhakikishe kwamba umeomba kweli kweli, hata kama ni jasho linakutoka linakutoka kweli kweli, ili tuweze kutoka hapo. Amen. Tuna leo na siku ya kesho pia. Tunaanza leo na tutaenda kuingia kuomba sasa hivi. Tutakuwa tunakuongoza. Tutakuwa tunakuongoza namna ya kuomba. Lakini cha kwanza kabisa tutaanza na toba, tutaanza na maombi ya toba kwanza. Kwa nini toba? Ili kwanza kutafuta uhalali wa kusimama mbele ya kiti cha enzi. Tupate uhalali wa kusimama mbele za Mungu. Kabla ya kuanza kuingia na kusema ninatoka, lazima kwanza tutubu. Yamkini ni sisi wenyewe ndio tuliosababisha huu mlango ukafunguka na adui akapata kuingia na kutukamata. Kwa tutakuongoza leo na kile ambacho kinapita kama wazo. Wakati tunaomba, ukiona umekumbuka Roho Mtakatifu akikusemesha kwa namna yoyote ile, basi kifanyie kazi hiko kitu. Yaani tunakuwa hatuko limited na hiki ambacho tutakuongoza, kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale wakati wa unaomba pale ukaanza kusikia kuombea, ukisikia kuombea kitu unasikia ndani yako, unasikia ndani sauti ya ndani au wazo limepita kwamba kuombea kitu fulani, kuombea kitu fulani, basi wewe omba hicho kitu, hata kama sisi tunaongoza kuombea kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kumruhusu Roho Mtakatifu yeye aweze kutuongoza. Amen. Haleluya. Amen. Basi kaa tayari. Kaa tayari kwa ajili ya maombi. Unaweza ukaongeza sauti ili uweze kusikia kile ambacho tunaenda kukuongoza. Tutaanza na toba kwanza, tutasimama na kitabu cha Zekaria 1:3. Inasema, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, huyu asema Mungu. Kwa hiyo leo tunachoenda kufanya hapa ni kumrudia. Na hii toba ni kumwambia Mungu tumerudi sisi, tunaomba utusamehe, tunaomba utupokee kwa upya kabisa. Kwa hiyo tutasimama na hiyo Zekaria 1:3, lakini pia tutasimama na Matendo ya Mitume 3:19. Mungu anataka tuingie tutubu, na tunapotubu amesema yeye ataturejeshea vya kwetu na kutupa raha nafsini mwetu. Amen. Haleluya. Matendo ya Mitume 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19.
Tutasimama na Matendo ya Mitume 3:19 na Zekaria 1:3.
Matendo ya Mitume 3.
19.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Kwa hiyo tunaenda kutubu leo ili turejee zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Amen. Kwa hatua ya kwanza kabisa tutaenda kutubu. Kwa hiyo tutakuongoza kwenye toba. Tukishamaliza toba, tutaingia sasa kwenye maombi ya kujitoa. Tutakuwa tunakuongoza na vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza pia. Tutaingia kwenye maombi ya kujitoa kwenye madhabahu. Tutaenda kupiga kweli kweli maombi ya vita haya. Kwa hiyo usiombe kilele mama, yaani usiombe tu Bwana Bwana Bwana, ni kupigana. Yaani tukikwambia piga, yaani unapiga kweli kweli. Unajua unapopiga na kule wanapigika, piga. Kama ni kukanyaga kanyaga, kama ni kukata kata.
Mtumishi hapo umeongea kitu cha muhimu, na mimi nataka niwakumbushie. Kuna watu wengine inawezekana wanakuwa wako kwenye a lot of questions, Maswali mengi kichwani, wanakuwa kwenye mawazo, maswali mengi kichwani mwao. Tunapoongelea kwa habari ya madhabahu, ni kama vile madhabahu ya Mungu aliye hai ilivyo. Kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuna makuhani, kuna wasaidizi wa makuhani, lakini kuna nguvu ambayo inapatikana katika madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo ni nguvu iliyotoka kwa Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Kristo Yesu na Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa tunapokuja kwenye madhabahu za miungu mingine, pia kuna makuhani wa madhabahu za miungu mingine. Yaani kama kwa waganga wa kienyeji wale unakuta kuna makuhani wakuu kwenye madhabahu zile za miungu. Kama ni waganga kuna makuhani wao, kuna wajumbe, wale vibaraka wadogo wadogo ambao wanatumwa sasa kufanya kazi, kama ni usiku kwa kutembelea, kuharibu, kufanya nini, kuvuruga, kwa sababu tayari unakuwa umeshashikiliwa na una uhalali kwenye madhabahu zile za kwao. Kwao wanakutembelea kwa kiuhalali kabisa. Huyu ni wa huyu yani huyu ni wa kwetu na nini. Kwa hiyo kuna kuwepo na system kama hiyo, kuna mfumo kama huo unakuwepo kwenye hizi madhabahu. Kuna makuhani, kuna wajumbe, kuna nguvu ambayo inatenda kazi kwenye madhabahu hizo. Kuna sadaka, na wanatoa sadaka za kuteketeza, yani sadaka ambazo zinakufunga kweli kweli. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunamwambia mdada mmoja, wanasema wameshatoa sadaka nyingi sana, kila mwezi wanatoa sadaka ni nyingi sana. Na wakati tunaomba kwa ajili ya yule binti, mapepo yakaanza kulipuka, wanasema yaani hawezi mkamtoa hivi kawaida tu, haiwezekani, tuna vitu vyetu tunavyomdai. Kwa hiyo kuna sadaka ambazo zinafanyika, zinawekwa kwenye madhabahu zile za miungu ya mtumishi mahali hapa. Kwa hiyo na sisi ambapo tunapoenda kuomba tunajua damu ya Yesu inalipa yote, lakini kuna sadaka ambayo tunapaswa kuitoa kwa ajili ya kuvunja zile sadaka ambazo ziko kwenye zile madhabahu za miungu mingine ambazo zinatushikilia. Chochote kile ambacho unacho na unaona hichi kina Roho Mtakatifu kaniongoza kwenye hili, basi toa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ukiitamkia neno kwa habari ya kuvunja kila nguvu ambayo inafanya kazi kwenye madhabahu zile au sadaka ambayo imekushikilia kwenye madhabahu ya miungu mingine. Kwa hiyo kuna mfumo ambao unaenda kwa staili hiyo, na tunapoingia kwenda kwenye maombi kuna namna nyingi ambayo tutaenda kuomba. Tutaingia kuomba. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nikiingia kuomba katika maombi, kitu gani kimewekwa mashambani, kitu chako kiko shambani, unapelekwa mpaka shambani, unaambiwa anza kufukua, fukua, fukua, unafukua kitu cha kwako. Mara unapelekwa kwenye vyumba, kuna chumba unakutana nacho pale, makaburini, kuna watu wamefungwa wako makaburini. Kuna mtu unamuona kabisa kwenye ulimwengu wa mwilini, mtu ambaye haeleweki kwa namna ya kawaida, unamuona mbona kama akili imetoka, lakini zamani alikuwa ni mtu ambaye anaeleweka kabisa, yuko vizuri, yuko sawa kabisa na Mungu, lakini kwa sababu ya kile kifungo ambacho amefungwa katika hii madhabahu ya miungu, tayari amefungwa kwa namna ambayo sio ya kawaida, yani ameshapelekwa kwenye makaburi au amepelekwa majalalani. Kwa hiyo ukimuona kwenye ulimwengu wa mwilini yuko si wa kawaida. Ni mtu ambaye hajitambui, hajielewi, na unakuta amesoma vizuri, ana kusudi lake zuri na nini. Ya kazi tunapoingia kufanya maombi haya. Amen.
Amina. Kumbuka tu kwamba maombi ni ya leo na siku ya kesho. Kwa hiyo hakikisha unaomba mpaka mwisho kabisa, na siku ya kesho hakikisha pia unajua ili tuweze kumalizia na kupanda na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Basi tunaingia kuomba. Mtumishi atatuongoza kwenye maombi, na unaweza kuweka device yako pembeni sasa, usiwe na kuchat chat tena sasa, tutachat baadaye tukishamaliza, lakini hakikisha unaenda all the way, usiishie njiani. Basi weka device yako pembeni, simama, tafuta kabisa sehemu nzuri ambayo utaomba kwa kweli. Na kukumbusha tu kwamba tunaenda kuanza na toba kwanza, tutakuongoza kitu cha kufanya, na jinsi tunavyoendelea tutakuwa tunakuongoza pia. Amen.
Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kama hauwezi haujui wimbo, wewe unaweza tu kumwabudu Mungu kwa maneno yako tu.
Unahakikisha unakaa mpaka mwisho wa maombi, usitoke haraka. Hakikisha unakaa mpaka mwisho wa maombi.
Hakikisha unakaa mpaka mwisho wa maombi. Tunapoingia usianguke chini wala usiruhusu mwili wako kuzimia. Hakikisha unapambana, hakikisha unaendelea hata kwa kujisukuma, hata kwa namna gani, lazima ushindi ni wa kwako. Yesu ametushindia, amechinjwa, akanunuliwa kwa sababu yetu sisi. Jesus.
Yes. Unaweza kufanya, oh, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mungu anaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Za kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo, unaweza kufanya, kufanya, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Kosika yamandoro koko sike ikatora kakasika ikotaraba shandoro koko sika rapapa sika lamandoro koko shandara baba sika lamandoro koko rekatara poko sika oria mashandara bobo sika rakakasika yamandere koko rekarabo yandere kakasika rimakandoro koko shandara baba yamandere papa sika rapoko sika lebakandoro koko shandara kakasika yamandoro bobo shandara baba yamandoro koko sika tarababa lebakaroko shekere baba lebakandoro koko sindere baba limakandoro koko shandara kakasika oria mashanda bobo sika rababa yamandere koko rikandoro koko sika rimandoro bobo shandara baba sika yamakandere koko sindere baba baba.
mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Oh yes, Jesus. Yesu unaweza, Yesu unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Yesu, asante, asante, unaweza, hujawahi shindwa, hujawahi shindwa. Wewe ni mshindi Yesu, wewe ni mshindi Yesu. Hebu mpe sifa Yesu, mwabudu Yesu, mpe sifa zake, mpe sifa zake, anaweza.
Oria mashanda rabobosika, oria mashanda rapoposika rakakasika, limakandoro bobo ikara baba yandele popo shandara baba, yakandoro koko sika rababa.
Zaidi ya niombavyo,
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, rekarapakatora katosha katosika rapokosika. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe unayetenda mambo zaidi ya tunavyofikiri.
zaidi ya niombavyo.
Yanda mashekere mandele baba, ikaramandoro koko ikarapapa sindara koko shekere baba, ikoroko sikaraka kashanda.
Oh yes. Wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Rabobosika lamakandara koko indara baba limakandoro koko shandara papa sika rimakandoro koko indara baba lemakandoro koko sika rapapa sika lepakandoro bobo shandara baba sika oria mandoro koko sika rababa sika yamandoro koko shandara baba sika yamandere kaka sika.
Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mshindi Bwana, wewe ni mshindi Yesu. Mambo makubwa zaidi ya niliyomba, mema.
Itia uwepo wa Mungu mahali ulipo, itia uwepo wa Mungu mahali ulipo.
Oh Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye minara yote.
Tunaachilia damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya mahali hapo ulipo, damu ya Yesu ipite kwenye anga la mahali hapo ulipo. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu kwenye minara, ita damu ya Yesu kwenye minara yote, ita damu ya Yesu kwenye network, ita damu ya Yesu kwenye simu yako.
Remakayande remashandara koko kosindara baba ikaramandoro koko shendere papa sika lamakandoro koko ikakasika oriamandoro bobo shandara baba lemakandoro koko sika rapoko sika rimakandoro koko shandara baba baba yamandoro koko sika rakakasika repakandoro bobo shandara baba baba lemakandoro koko sika rapapa sika lepakandoro koko shandara baba lepakandoro koko sika rakoko sika rimashandoro koko sika tarababa sika yamandoro koko shandara kakasika lepakato shandara bobo sika oriamandoro koko sika rababa baba baba ikaramandoro koko shandara papa sika lamakondoro koko sika rapapa yandere baba rimakandoro koko shandara baba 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 la koko koko sika rakaka sika rapopo sika rindoro koko shandara baba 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 rindoro koko shandara kaka sika rapoko sika lepakato ramandara bobo sika tarasisi lepakato shandara kaka sika tarababa le makandoro koko shandara papa sika le makandoro koko shandaria papa sika.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya mahali hapo, damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya mahali hapo. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunalipa maagano yote. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite. Rikatara bobo sika shatara bobo sika ramakoria katara bobo sika rokoko sika shatara bobo sika ramakoria katara baba sika robobo sika shatara bobo sika rikatara bobo sika shatara bobo sika ramakoria katara bobo sika orisika shatara bobo sika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu mshindi, ita damu ya Yesu mshindi, ita damu ya Yesu, wewe ni mshindi, ita damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi uliyopo, ita damu ya Yesu kwenye minara ya simu, ita damu ya Yesu kwenye network, ita damu ya Yesu kwenye hiyo device yako.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye mipaka ya nyumba yote, damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya mahali hapo, damu ya Yesu ipite kwenye nyumba.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, ikanene mema, ikalipe madeni, ikafute mikataba, ikaondoe maneneo yako Yesu, damu yako Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Lepakayandoro koko shandara baba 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 rimakandoro koko kosika rababa sika otamashandoro koko sika rapapa sika ledoro koko shandara baba baba rimakandoro koko sika rapapa sika oriamashandara bobo sika rakaka sika rimakandoro koko sika tarababa ripakato shandara kaka sika lamakandoro koko sika rapoko sika rimakandoro bobo shandara baba yakandoro koko sika rapopo sika lemakandoro koko shandara baba lemakandoro koko sika rapoko sika likondoro koko shandara baba yamakandoro koko sika rapapa sika lepakandoro bobo shandara baba yamakandoro koko sika rakoko sika rapapa sika rimakandoro bobo shandara baba yamakandele koko sika rabobo sika lamakandoro koko sika tarababa lepakato shandara kaka sika oriamandara koko sika oriamashandara baba sika lepakandoro koko sika lepandaria baba sika likondoro koko shandara kaka yamakandoro koko sika rapapa lepakandoro bobo shandara kaka sika likoko sika rakaka sika rapopo sika rindoro bobo shandara baba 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 lemakandoro koko sika rapapa sika ikoko shandara baba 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 likaramandoro koko sika rabobo rikaramandoro koko shandara kaka sika Lamakojandara baba sika tarasisi lamashandara koko sika tarababa sika rimakandoro koko shandara baba sika lepakandoro koko sika tarababa sika oria mashandara koko sika oria mandara baba sika rindoro koko sika tarababa rimakandoro koko shandara baba sika oria mandara koko sika tarababa lepakato shandara kaka sika lepakandoro koko sika oria mandara bobo shandara baba lepakandoro koko sika oria mandara baba shandara koko sika lepakandoro koko sika rapapa sika likoko shandara baba sika rakoko sika.
Rikarababasika shatarabobosika, damu yako Yesu ipite. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye ardhi zile, kwenye anga lile, kwenye hali ya hewa ile, kwenye nyumba zile, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye zile kuta, damu yako Yesu ipite kwenye ile ardhi, damu yako Yesu ipite kwenye zile paa, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye ile mipaka yote, damu yako Yesu. Orikarabobosika shatara babasika ramakoria katara bobosika rokokosika shatara bobosika ripoposika shatara babasika ramakoria katara bobosika rokokosika shatara bobosika ramakoria katara bobosika ripoposika shatara babasika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribobobosika rikatara bobosika ramakoria katara bobosika robobosika shatara bobosika rikatara bobosika. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kutakasa, endelea kutakasa hilo eneo, endelea kutakasa anga, endelea kutakasa anga, endelea kutakasa anga kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye anga, ita damu ya Yesu kwenye anga, ita damu ya Yesu kwenye anga katika jina la Yesu. Rikarababasika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika ropopopopoposika rikatarabobosika shatarabobosika robobosika shatarabobosika. Ita damu ya Yesu, weka simu pembeni, weka simu pembeni, usichati, usichati, weka simu pembeni, omba, usichati, weka simu pembeni, omba, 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 omba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, badilisha hiyo ardhi kwa damu ya Yesu, badilisha, badilisha.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya agano jipya tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu yako Yesu, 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 ipite, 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 rekarapoposika, rekarapapasika, yanarapokosika, yanarababasika, rindorokokosika, rindorobobosika.
Jesus, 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 Yesu, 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 Yesu. Rikarabobosika tarababasika shatarabobosika ramakoria katarabobosika rokokosika tarabobosika ramakoria katarabobosika ribobosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika rokokosika Ramakoria katarabobosika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 repakatorakaka rindorokoko shandara Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu.
Rikarabobosika, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarabobosika.
Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu ipite kwenye miili yao, kwenye miili yao, kwenye roho zao, kwenye nafsi zao.
Riko rokoko shanda rakaka sika rakoko sika rapapa sika.
Damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu.
Lamakando rokoko shanda rababa sika rakoko sika. Oria mandara kaka shanda rabobo sika rakaka sika.
Tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako katika jina la Yesu.
Lepa kando rokoko shanda rababa sika rakaka sika. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Ninaona gogo limekatwa, mti umekatwa, alafu kuna gogo pembeni kwenye ardhi ya nyumba, kwenye eneo la nyumba naona gogo la mti limekatwa, alafu lile gogo kuna damu zimemwagika mahali pale. Hiyo sio damu ya Yesu iliyomwagika mahali pale, kuna damu za maagano ya miungu mingine. Kuna damu zimemwagika mahali pale, damu kwenye hilo gogo, na hilo gogo limekatwa, ni mti umekatwa, mti uko kwenye mazingira ya eneo la nyumba, alafu kuna gogo pembeni, yani kuna mti umekatwa alafu pembeni kuna gogo, na lile gogo lililo mahali pale kuna damu zimenyunyizwa kwenye lile gogo. Zile damu zilizonyunyizwa pale mahali pale kwenye lile gogo zinazuia baadhi ya vitu kudhihirika, baadhi ya mambo kutokea kwenye hilo eneo la hiyo nyumba, la hiyo nyumba, hiyo familia. Hebu tuombe, tuachilie damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, kila maagano.
Hilo agano sasa hapo lilipe kwa damu ya Yesu. Hilo agano hilo lilipe kwa damu ya Yesu. Kila mmoja ingia, yamkini unajijua ni wewe, Roho Mtakatifu amekufunulia. Kama hujui, ingia, omba damu ya Yesu ikalipe lile agano la damu lililosimama hapo ambalo linazuia mambo kudhihirika kwenye maisha yako. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu. Unaweza ukaomba, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lile gogo. Omba kama unaona, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lile gogo, kwenye lile agano lililowekwa kwenye lile gogo, kwenye ule mti, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu. Damu yako Yesu ipite kwenye ule mti, kwenye lile agano, kwenye ile nyumba, kwenye lile gogo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inaweza kutoa hilo agano. Damu ya Yesu ndio inaweza kulipa hilo deni. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Maagano yote yanayozuia kwenye nyumba zao, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, ikalipe maagano yote, ikalipe madeni yote, ikalipe mikataba yote, ikafute mikataba yote, mikataba yote tunaifuta, mikataba yote tunaifuta, mikataba yote tunaifuta, maagano yote tunalipa katika jina la Yesu. Rikatarabobosika, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarabobosika, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarabobosika, ribobosika shatarabobosika, ramakoria katarabobosika tarabobosika, rokokosika shatarabobosika.
Rimakandoro shandara rimakandoro koko sika rapapa sika lepakato shandara baba yandoro koko sika rakaka sika oria mandara koko sika rababa baba baba lepakato shandara koko sika rababa sika rimakandoro bobo shandara baba rimakandoro koko sika repakato shandara baba baba oria mandoro koko sika tarasisi oria mandoro koko sika tarababa lepakandoro koko shandara kaka sika tarababa lemakandoro koko shandara kaka sika oria mandoro koko sika tarababa baba lepakato shandara kaka sika lepakato ramandoro koko sika rimakandoro koko shandara baba sika oria mandoro bobo sika tarababa lemakandoro koko shandaria baba sika.
Tunaondoa hilo agano, tunaondoa hilo agano, tunaondoa hilo agano katika jina la Yesu. Tunaondoa hilo agano, hilo agano la damu tunalipa kwa damu ya Yesu, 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 tunalipa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Katarabobosika, rapoposika, ramakoria katarabobosika, robobosika shatarabobosika, rikatarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika tarabababa,
Endelea kuachilia damu ya Yesu, usichoke, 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 usitoke, usitoke, usichoke. Endelea kuachilia damu ya Yesu ikalipe kila deni kwenye ardhi ya eneo ulilopo.
ramakoria katarababasi, robokosika shatarabobosika.
Achilia damu ya Yesu ikalipe kila deni linalodaiwa kwenye ardhi ya eneo ulilopo.
Oh, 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 rikarakatarabobosi, ripoposika shatarababasi, ramakoria katarabobosika tarabobosika, ripoposika shatarababasi, rokokosika tarabobosika tarababasi, orika ribobo rikatarabababa, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarabobosika, ripoposika shatarababasika, ramakoria katarabobosika, robobosika Shatara bobosika, rikobosika shatara bobosika, ramakoria katara bobo, ribobosika shatara bobosika, ramakoria kasatara bobo bobo, rikarabobosika shatara bobosika, rikobosika shatara bobosika, ramakoria katara bobosika, ribobosika shatara bobosika tarababa, rikobosika shatara bobosika, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ribobosika shatara babasika, ramakoria katara bobosika, robobosika shatara bobosika, robobosika shatara babasika, ramakoria katara bobosika, ribobosika shatara bobosika, ramakoria katara bobo, ikatara baba.
Achilia hiyo damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya mwanakondoo, tunaiachilia ikalipe, ikalipe madeni yote, ikalipe madeni yote kwenye ardhi zao, kwenye ardhi walizopo. Tunaachilia damu ya mwanakondoo, tunaachilia damu ya Yesu ipite. Reparakokosika, leparakakasika, rinorokokosika, rikorobobosika. Lama koriandara baba shandara kokosika, oria mandara kokosika rababasika, limandoro koko shandara baba baba, yandara kokosika rababasika, Lepakandoro koko shandara kakakakaka ripopopopopoko sika rakakakakasika rababasika lemakandoro koko shandara baba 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 rimakandoro koko sika rakakasika oria mashana rakoko sika rakakasika lepakandoro koko sika tarakakasika lemakandoro koko shandara baba remakandoro koko sika rakoko sika oria mashana rakoko sika oria mandoro koko sika rakakasika rimakandoro bobo shandara baba rimakandoro koko sika rakakasika rakoko sika oria mashana rakoko sika tarababa baba baba yamandoro koko shana rakakasika rakoko sika lepakandoro bobo shandara baba lepakandoro koko sika rakakasika indoro bobo shandara baba sika rakoko sika lamakoria nara baba shandara koko sika rimakandoro koko sika tarababa sika lepakandoro koko shandara kakasika oria mandoro koko sika tarababa baba baba lemakandoro koko sika tarababa sika ikaramandoro koko shandara kakasika tarababa baba lemakandoro bobo shandara baba sika lemakandaria koko sika tarababa rimakandoro boko shandara kakasika lepakandoro koko shandara baba sika rakoko sika oria mashandara koko sika tarababa ikoramandoro koko sika.
Ribobo, rikara baba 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 baba, ramakoria katara bobosika tara baba baba, rikobosika shatara bobosika, ramakoria katara babasika, rokobosika shatara bobosika, rikobosika shatara bobosika, ramakoria katara bobosika. Endelea, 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 nenda mbele zake kwa toba, nenda mbele zake kwa rikara bobosika shatara bobosika, robobosika. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Rikara bobosika tara bobosika.
Ninaona kitu kizito mahali hapa, ninaona kitu kizito. Ninaona kuna watu ambao wameweka sanamu kwenye nyumba zao, sanamu na wanaziabudu sanamu ambazo kwenye baadhi ya makanisa, baadhi ya madhehebu wanaweka zile sanamu na wanaziabudu. Kuna watu ambao wanaziabudu zile sanamu, ndizo ninazoziona mahali hapa, na Roho Mtakatifu anasema watu hao wanapaswa kuomba toba kwa ajili ya kile ambacho wanakitenda, na zile sanamu ambazo wameziweka kwenye majumba yao, wanaabudu zile sanamu. Unapoabudu sanamu na unaabudu miungu, unaabudu miungu, haumwabudu Mungu aliye hai, unaabudu miungu. Kwa hiyo wewe ambaye una sanamu ndani ya nyumba yako, hebu hakikisha hiyo sanamu unaiondoa mahali pale, lakini omba toba. Tunapoenda kuomba toba sasa hivi, hakikisha unaomba toba kweli kweli. Kuna sanamu zinaonyeshwa, ninaziona mahali hapa, zimewekwa kwenye baadhi ya majumba ya watu. Kwa hiyo kama na wewe ni mmojawapo ambaye unaabudu sanamu na umeziweka kwenye nyumba yako, mwingine anaweka kama ulinzi sanamu, ameweka kama ulinzi sanamu mbalimbali ambazo ziko kwenye baadhi ya makanisa. Kwa hiyo na wewe kama ni mmoja ambaye unaabudu sanamu hizo, hebu hakikisha unatoa hizo sanamu. Lakini tunapoingia kuomba toba, omba toba kwa kumaanisha kweli kweli, kwa sababu haumwabudu Mungu aliye hai kupitia hizo sanamu.
Haleluya.
Lama shanda rabobosika rima kandoro koko shandara kakasika rabobosika oria mandoro bobo shandara kakasika rabobosika lipa kandoro bobo shandara babasika rakokosika oria mashandara kokosika rababasika lima kandoro koko shandara baba baba repa kandoro koko sika rakakasika oria mashandoro koko sika tarababasika lema kandoro koko shandara kakasika rakokosika lima kandoro koko shandara kakasika tarababa lima kandoro koko shandara baba sika rakokosika indoro bobo shandara baba sika rakaka yama kandoro bobo shandara baba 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 riko koko sika rakoko sika rakakasika lemandoro bobo shandara baba sika rakoko sika rima kondoro koko ikakasika raboko sika rapapasika lema shandara koko sika rakakasika rababa yamandele koko shandara baba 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 rima kandoro koko sika rakaka rakoko sika lima kandoro koko shandara kakasika tarababa yamakandoro koko sika rababa yamashandara koko sika tarababa sika rakoko sika rima kandoro bobo shandara baba sika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawasogeza mbele zako kwa toba Bwana, tunawasogeza mbele zako kwa toba kwa kuabudu miungu mingine Bwana, walipoabudu zile sanamu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu tunajua neno lako liko wazi kabisa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusiabudu miungu mingine wala tusisujudie sanamu Baba, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako kwa toba Bwana, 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 katika jina la Yesu. Wapokee kwa upya Bwana, wapokee kwa upya Bwana, wapokee kwa upya Bwana. Tunatubu Bwana, wale walioabudu sanamu, wale walioabudu sanamu, tunaomba toba na neema Bwana, tunawasogeza mbele zako katika jina la Yesu. Omba, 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 omba toba, omba toba, omba toba, omba toba katika jina la Yesu. Omba toba, omba toba katika jina la Yesu. Omba toba. Wewe ambaye sio unayeabudu sanamu, omba toba, omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako, omba toba, nenda mbele zake kwa toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatubu, tunawaleta Bwana katika jina la Yesu.
Tunatubu Bwana, tunatubu Jehova rema katora pakato shandara baba sika.
Rikarababasika shatara bobosika, robobosika shatara bobosika, ramakoria katara babasika, ribobosika shatara bobosika, ramakoria katara babasika, rokobosika shatara bobosika, ribobosika shatara bobosika, ramakoria katara babasika, robobosika shatara bobosika, ribokosika shatara babasika.
Tunaomba toba na rehema kwa ajili yao Bwana, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao Jehova. Ni sisi ndio tumekosa, ni sisi ndio tumefanya hayo makosa Bwana. Tusamee Yesu, tusamee Yesu, tusamee kwa kuabudu miungu mingine, tusamee kwa kuabudu miungu mingine, tusamee kwa kujisujudia sanamu, tusamee kwa kujisujudia sanamu, tusamee Bwana, tusamee Yesu.
Tunakuja mbele zako Bwana kwa katika jina la Yesu, kwa Matendo 3:19.
Rika rapoko shandara baba sika lama kandoro koko sindara papa sika lepa kandoro bobo shandara kakasika oria mandoro bobo shandara baba sika lima kandoro koko sika lepa kandoro bobo shandara baba lima.
Baba, katika jina la Yesu umesema tutubu na kurejea ili zije nyakati za kuburudishwa. Tunakuja mbele zako kwa toba Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba Bwana, katika Ya jina la Yesu.
Kanoro sika rababa sika rabobosika ikoko shana rababa ya narakoko sika lamakoria naramasha narakoko sika rababa baba ikoko sika rakaka sika rapoko sika le makanoro bobo shana rababa baba baba rimakanoro koko sika rapapa sika rimashandoro koko sika rababa baba remakanoro koko shana rapoko sika rababa sika oriamandoro koko sika tarababa le makanoro koko shana rababa sika rikondoro koko sika rababa baba baba le pakato shana rababa sika oriamandoro koko sika tarasisi oriamashandoro koko sika tarababa sika le makanoro koko shana rababa le makanoro koko sika rababa sika le pakato shana rababa sika.
Rikara bobosika shatara bobosika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, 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 tunawasogeza mbele zako Baba, tunawasogeza mbele zako msalabani pako Bwana. Wapokee Bwana, wapokee kwa upya Bwana, wapokee kwa upya Bwana, katika jina la Yesu. Robobo sika tara baba sika, rama koria katara bobo sika, rokoko sika shatara bobo sika, rikoko sika shatara baba sika, rama koria katara bobo sika, rokoko sika shatara bobo sika, ripoko sika shatara baba sika, rama koria katara bobo sika, rokoko sika shatara bobo sika, ribobo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, ribobo sika shatara bobo sika, robo bobo bobo sika, rikara baba sika shatara bobo sika, orikara baba baba baba, rokoko sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika,
Tunaachilia damu ya Yesu tukijitakasa miili yetu, tukiachilia damu ya Yesu ikawatakase kuanzia utosi mpaka unyayo, utakase kuanzia utosi mpaka unyayo. Hiyo damu ya Yesu ipite na kuwatakasa, na ipite na kuwatakasa miili yao, nafsi zao, roho zao, iwatakase.
ripopo rama koria katara robo bobo rikara baba rama koria katara baba sika, robobo sika shatara baba sika, robobo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika shatara baba sika, rama koria katara bobo sika, robobo rikatara baba sika, rama koria katara bobo sika, rokoko sika shatara baba sika, ribobobobobobo.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya msamaha, damu ya msamaha ipite na kuwatakasa. Damu ya msalaba, damu ya msalaba ipite na kutakasa nafsi zao, miili yao, roho zao. Ipite hiyo damu ya Yesu, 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 ikatakase nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao.
Tunaachilia, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu katika jina la Yesu.
Riko koshaka, riko kokosika, lepapapasika, rakokokosika, lindorobobosika, ikarabobosika, shanarakokosika, repakatosika, yandorobobosika.
Tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu katika jina la Yesu.
Ipite na kutakasa nafsi, ipite na kutakasa nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao.
Robobo sika tarababa sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika shatara baba sika, ribobo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, rikopo sika shatara bobo sika, ripopo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika shatara bobo sika, ripopo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu itakase nafsi zao, itakase nafsi zao, itakase nafsi zao, itakase nafsi zao, itakase nafsi zao. Repakara baba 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 rakakakakakakakaka. Tunatakasa nafsi, tunatakasa nafsi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Orisika rabobo, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye kila eneo, ipite kwenye kila eneo, ipite kwenye kila eneo.
Repakarabobobo shandarakakasika orakakakasika ipite na kutakasa miili yao, miili yao. Damu ya Yesu ipite na kutakasa miili yao, miili yao.
Orisika shatara bobo sika tara bobo sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika, robobo sika shatara bobo sika, ripopo sika shatara bobo sika, rama koria katara bobo sika.
Remakandere mashandarakoko sindarababa repakandorokoko shandarababa sika. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya itakase miili yao, miili yao, miili yao, miili yao.
Kwa jina la Yesu, damu yako Yesu tunaiachilia kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, kwa kila mwenye mwili tunaiachilia, kwa kila mwenye mwili tunaiachilia, kwa kila mwenye mwili.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Remakayandoro kokondore kakakaka riko kokondoro bobo shandarakaka repakarakoko sindarabababa lemakandoro koko shandarakakasika lepakandoro koko sikarababa yamakandere koko shandarababasika.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Orisika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, robo bosika shatara bobosika, rikoposika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, robo bosika shatara babasika, ribobo sika shatara babasika, rama koria katara bobosika, ribobo bobosika, rikara bobosika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, robobo sika shatara babasika, ribobo sika shatara bobosika, katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Hiyo damu ya agano jipya, hiyo damu ya mwanakondoo, hiyo damu ya msalaba ipite na kutakasa miili yao, miili yao, kuanzia utosi mpaka unyayo, kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Hiyo damu ya mwanakondoo, hiyo damu ya mwanakondoo ipite na kutakasa, ipite na kutakasa roho zao, roho zao.
Rama koria katara bobosika tara bobosika, robobo sika, rikara baba baba baba, orisika shatara bobosika tara bobosika, ripoposika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, rokoposika shatara bobosika, robobosika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, ribobosika shatara bobosika, rikoposika shatara babasika, rama koria katara bobosika, robobosika shatara bobosika, ribobosika shatara babasika, rama koria katara bobosika tarababasika, rokoposika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, rikoposika shatara bobosika, rama koria katara bobosika, ribobobobobosika tarababasika tarababasika, rama koria katara bobo, ribobobobosika, rama koria katara bobosika, rokoposika shatara bobosika, ribobobobosika tarababasika, rama koria katara babasika, robobosika tarabobosika, rikoposika shatara bobosika, rama koria katara bobobobo, ripoposika shatara
Remakayandere mashandara kandoro kondori kandara papa ikatara bobo ikorama shendere baba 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 yamakandere kandara koko sikara papa rikotorobo sheketere katosika oria mashandara bobo sikara baba sika rimakandoro bobo shandara baba sika oria mandara koko sikara papa sika lepakandoro koko shandara baba sika yamakandoro koko sikara kakasika Rebakatoshana rababa lepakatoshana riakakasika oria mandoro kokosika tarababa rimakondoro kokosha rababasika oria mandara kakasika rakokosika lepakatoshana rababasika. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite na kuwabadilisha miili yao, ipite na kutakasa miili yao, nafsi zao, roho zao. Remakayandele makandara babasika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye roho zao, ipite.
Kwenye roho zao.
Ramakoria katarabobo rikatarabobosika shatarabobosika.
Hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya agano jipya, damu ya msalaba, damu ya msalaba.
Yesu, ikalipe, ikalipe madeni yote, ikalipe kila wanapodaiwa. Endelea kuita damu, endelea kukiri damu.
Rekarapapapa, reparakakaka, rindorokokoseka, rindorobobosika, rindorokokosika, reparakokoseka, rakokoseka, riboboboseka, indorokokoseka, rindoroboboseka, shandarakokoseka.
Tuma damu ya Yesu kwenye madeni yote, tuma damu ya Yesu kwenye mikataba yote, tuma damu ya Yesu kwenye kila neno lililonenwa kinyume chako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu ikanene mema, achilie damu ya Yesu ikanene mema.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Rabobo sikatarababa sikashatarabobo Ramakoria katarabobo sikatarabobosika rokokosika shatarabobosika.
Remakayanda rababababa, rindoroko shandarakakasika, ripakandorobobo shandarakakasika, ramakoriandarakakasika rakokosika, lepakandorobobo shandarababa, lepakandoropokosika rakakasika, oria mashandarapoposika, oria mandorokokosika, indorobobo shandarababasika, indorokokosika rakakasika, lepakandorokoko shandarababa, yamandarakokosika, yandoria baba seka, yandaria baba seka.
Usichoke, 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 endelea, endelea, kuna mambo yanatendeka, endelea, endelea, usichoke, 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 pambania nafsi yako, usichoke, usichoke, endelea mwana wa Mungu, endelea. Rikarabobosika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika robobosika shatarababasika Ramakoria katarababasika robobosika shatarabobosika rikatarababababababa Ramakoria katarabobosika tarabobosika rokokosika shatarabobosika Ramakoria katarabobobobobobbo rikarababasika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika
Roho Mtakatifu tembea, tembea na nguvu zako, watie nguvu Roho Bwana, watie nguvu Roho Bwana. Rima karapapasika, ramashandarakokosika, rindorokokosika, repakarabobobobo, repakandarakakasika, rabobosika rakakasika, ramashandarakokosika rapapapapa, ikoramandorokokosika rabababa, ramakoria ramashandarakokosika, ramakoria mashenderia babasika, indorokokosina rababa, indoria baba shandarakokosika, lepakandorokokosika rababasika, repakandorokoko shandarakakasika, oria mandorokokosika tarababa, repakato shandarakakasika rabobosika.
Ribobosika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ribobobobobosika tarababasika Ramakoria katarabobosika ripokosika shatarababasika rikokosika tarababasika Ramakoria katarabobosika rikokosika shatarabobosika rokokosika shatarabababa ripokosika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika.
Limakara shandara baba sika rabobosika, limakandoro koko sika tarasisi, repakato shandara kakasika rabobosika, oria mandoro koko sika rababasika, lemakandoro koko shandara kakasika, limakandoro koko sika rabababa, ikoko shandara kakasika, lepakato shandara koko sika, lamakandoro koko yandara baba, rimakandoro koko sika rakakasika, lepakandoro bobo shandara papasika, lamakandoro koko shandara kakasika, lamakandoro koko sika tarababasika.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Kila sehemu ambayo ulifungua mlango wewe mwenyewe, kila sehemu ambayo ulifungua mlango, kila sehemu ambayo ulifungua mlango, kila sehemu ambayo ulifungua mlango wewe mwenyewe, hata adui akapata kuingia. Sehemu yoyote ile ambayo ulifungua mlango kwa kujua au kutokujua, hata adui akapata kuingia na kupata uhalali.
Oria mashandara koko sika tarasisi, lamakoria narakakasika tarababasika, limakandoro koko shandarababasika, oria mandoro koko sika tarasisi, lamakandoro koko sika tarasisi, limashandara koko sika rapapasika, rimakandoro bobo shandarakakasika, lamakondoro koko yandarakakasika, lepakato shandara koko sika tarasisi, lamakandoro bobo shandarakakasika, lepakandoro koko sika rapapasika, lamashanda bobo sika rakakasika.
Twende mbele zake kwa toba sasa, twende mbele zake kwa toba, mwambie Baba, ninaomba unisamee. Yamkini ni mimi mwenyewe nimefungua mlango, yamkini ni mimi mwenyewe nimefungua mlango mpaka adui akapata uhalali. Yamkini ni mimi mwenyewe nimeenda kwa waganga wa kienyeji nikakubali kuchanjwa. Ninaomba unisamee Bwana, ninaomba unisamee Baba, ninaomba neema zako Baba. Nena mbele zake, maanisha kabisa, nena mbele zake, maanisha kabisa, mwambie niko mbele zako Bwana, ninaomba rehema zako, ninanyenyekea mbele zako Bwana, nimerejea kwako, nimerudi kwako Bwana, ninaomba unipokee, ninaomba unisamee Baba, katika jina la Yesu.
Oria mandara sika rababa, oria mashandara koko sika tarasisi, lima kandoro koko sika rababa, ramashando koko sika tarababa sika, oria mandara baba shandara koko sika, oria mandoro koko sika rababa sika, lema kandoro bobo rakakasika.
Tunawasogeza mbele zako Bwana kwa unyenyekevu Baba, tunawaleta mbele zako kwa unyenyekevu, tunawaleta mbele zako kwa unyenyekevu, mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba toba na rehema Bwana, pale walipofungua milango wao wenyewe kwa kujua au hata kutokujua, hata adui akapata uhalali na kuingia kwenye na kupanda zile madhabahu.
Lima koria mandarakasika, limandoro boko shandara baba baba, rimandoro koko sika rababa sika, lepa kandoro bobo shandara kakasika, oria mandara kakasika bobo, repa kato shandara kakasika, lepa kandoro koko sika.
Baba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana, kwa ajili ya kila kilichofanyika kinyume na mapenzi yako Bwana, hata zile madhabahu zikapata kujengeka Bwana, tunaomba toba na rehema.
Lema kandoro koko sika tarasisi, lema shandara koko sika rababa sika, lima kandoro koko sika rababa, rimandoro koko shandara baba sika, yanoro koko sika rababa sika, lepa kandoro koko shandara baba baba, reko koko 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 sika rababa sika rakoko sika, shandara boko sika rababa sika rakoko sika, yamandoro bobo shandara baba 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 baba, rema kandoro koko shandara baba sika, ikora mandoro koko sika rakakasika, yamandoro koko shandara baba, yamandoro koko sika rakakasika, lima kandoro koko sika rapapa sika, lema kandoro bobo shandara baba, yamandoro koko sika rakakasika, namandoro koko sika tarababa.
Yesu, tunatubu, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako katika jina la Yesu. Rikarabobosika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika ribobosika shatarababasika Ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika. Baba, wapokee msalabani pako, wapokee msalabani pako, wapokee msalabani pako, wapokee msalabani pako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wapokee msalabani pako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikarabobosika, tunaomba toba na rehema Bwana katika jina la Yesu.
Tunaomba toba na rehema, tunatubu Bwana, tunatubu Jehova, tunaomba toba Yesu, tunaomba toba Yesu, tunatubu Bwana.
Popote walipofungua mlango hata adui akapata kuingia. Baba, tumesimama sisi, ni sisi tumetenda Bwana, katika jina la Yesu, ni sisi tumefanya Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba toba rehema na rehema Bwana, katika jina la Yesu.
Rika rapoko sika, riparakakasika, yandorobobo shandara baba sika rakokosika. Tunatubu Baba, tunatubu Baba, tunatubu Baba, tunatubu Bwana.
Kwa Isaya 43:25 26 tunaomba toba na rehema.
Rima kandorobobosika, rima narapapasika.
Kwa Isaya 43:25 26 tunaomba toba Bwana.
Tumekosa Baba, tumekosa Baba, tumekosa Baba.
Kumbuka rehema zako Bwana, tunawaleta mbele zako Bwana, wapokee Yesu, wapokee Yesu, wapokee walioenda kwa waganga wa kienyeji, walioenda kwa waganga wa kienyeji kwa kujua au kutokujua.
Rima kandorokokosika, rindoroboboshandarakakasika, rikokosika rakakasika, lepapasika rakokosika, rababashandarakokosika, oriamanorokokosika.
Baba, tunaomba toba na rehema.
Tunatubu, tunatubu Bwana, tunatubu, tusamee Baba, tusamee Jehova, tusamee Bwana.
Wale ambao nafsi zao ziko kwa waganga wa kienyeji, Baba, tunaomba toba na rehema.
Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kila nafsi iliyoko kwa waganga wa kienyeji.
Wale wanaoshikiliwa kwa waganga wa kienyeji, tunaomba toba na rehema Bwana.
Tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema.
Wale wanaoshikiliwa kwa waganga wa kienyeji, tunaomba toba na rehema Bwana.
Rima kayandere papa shandara kokosika, rimandoro koko shandara baba sika.
Yesu, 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 tunaomba toba na rehema kwa ajili yao.
Tunatubu Bwana, tunatubu Bwana. Rima kandoro bobo shandara kakasika rakokosika, lipa kandoro bobo shandara kakasika, lama koriana rama shandara kokosika rapapasika, oriamana rama shandara kokosika rapapasika, lima kandoro bobo shandara baba, yamakandoro kokosika rapapasika, rikondoro bobo shandara kakasika rapokosika, lamakandoro bobo shandara babasika, oriamandoro kokosika rakakasika, lamakondoro bobo shandara kakasika.
Sikiliza sala zao Bwana, wasikilize Bwana, wasikilize Yesu anasema nao. Nenda mbele zake, omba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Kama nafsi yako kwa waganga wa kienyeji, yamkini umepelekwa huko kwa kujua au kutokujua, omba toba, mwambie Baba nisamee, ni mimi nimetenda. Yamkini umepelekwa na bosi wako kule kwa mganga wa kienyeji, yamkini umepelekwa na adui yako kule kwa mganga wa kienyeji. Omba toba na rehema, mwambie Baba ni rehemu, Baba ni rehemu.
Lepakato shandara baba, lepakandoro kokosika, lepanarababasika, indoro shandara baba, indoro kokosika rakakasika, lepakandoro bobo shandara baba, yamandoro kokosika rakakasika, lipokosika rababasika, shandara kokosika rakakasika, lamakoria naramandoro koko shandara baba, lepakandoro kokosika rababasika, oria mashandoro kokosika rapapasika, rimakandoro kokosika rababa baba baba baba, lepakandoro koko shandara kakasika, oria mandoro kokosika rabobosika, lemakandoro koko shandara baba, remandoro kokosika tarakakasika, oria mashandoro kokosika tarababasika, oria mandoro koko shandara kakasika,
Yamkini ni wewe mwenyewe umeenda, yamkini ni wazazi wako, yamkini ni mume wako, yamkini ni mke wako amekupeleka kwenye ile madhabahu ya waganga wa kienyeji. Omba toba, mwambie Baba nisamee, ni mimi nimetenda, ni mimi nimefanya, ninaomba neema zako. Mwambie nisamee Bwana, ni mimi nimetenda, ni mimi nimefanya. Baba, ninaomba unisamee, ninaomba unioshe kwa damu yako Yesu, nioshe. Maanisha kile unachokiomba, maanisha kile unachokiomba. Ninaomba unirehemu, ninaomba unioshe kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Omba toba, omba toba. Omba toba, nenda mbele zake sasa. Omba toba kwa ajili ya ukoo wa baba yako. Omba toba kwa ajili ya ukoo wa baba yako. Kila ambacho kimefanyika kwenye ukoo wa baba yako kinyume na mapenzi ya Mungu, kila ambacho kimefanyika kwenye ukoo wa baba yako, maagano yote yaliyofanyika kwa miungu mingine, sadaka zote zilizofanyika kwa miungu mingine, omba toba na rehema, omba toba na rehema.
ramandoro koko shandara babasika. Lemakandoro koko shandara kakasika, lepakandoro koko shandara babasika, rimakandoro koko shandara papasika, lemakandoro oria mashandara kokosika, ramakandoro koko sika rakaka, rimakandoro koko shandara babasika rakokosika, ikokosika rakakasindara babasika, limakandoro bobo shandara babasika, limakandoro koko shandara bababa, lemakandoro koko sika rakokosika, shekere koko shandara baba, oria mandoro koko sika tarasisi, lemakandoro koko shandara babasika, oria mandoro koko sika rakakasika, lepakato shandara baba, lepakato rakakasika, indoro koko shandara baba baba baba, indoro koko yandara bobo sika rakakasika, lepakato shandara kakasika, oria mandoro koko sika rakakasika, rimakondoro koko shandara baba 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 baba, ramandoro koko shandara kakasika, oria mandoro koko sika rapapasika, lamandoro koko shandara babasika, oria mandoro koko sika rapokosika, lipoko shandara papasika, rikoko shandara bobosika, oria mandoro koko sindara kaka, lepakandoro koko shandara kakasika tarababa baba baba, remakandoro koko shandara koko sika tarabobosika, rimakondoro koko shandara kakasika, lepakato shandara kakasika tarasisi, lamandoro bobo shandara babasika, ramandoro koko sika rabobosika, indoro koko shandara papasika, rimakandoro koko shandara baba baba, ramandoro koko shandara kakasika, Ripakato shandara baba, ripakato rakakasika, rikondoro koko shandara baba, oria mandoro koko sika, ikoko shandara papa sika, lepoko sika rakakasika, rikoko shandara baba sika, lamakajandara papasika, lamandoro koko shandara kakasika, lamandara koko sika, lamandoria baba sika, rindoria kakasika, ripakandoro koko shandara baba, lamandoro koko sika, landara koko sika, indoro koko sika.
Sadaka zote zilizotolewa kwa miungu mingine kwenye ukoo, ninatubu kwa ajili ya ukoo wa Macha, ninatubu kwa ajili ya ukoo wa Pita, ninatubu. Taja, taja, taja ukoo wa baba yako. Omba toba na rehema kwa ajili ya ukoo wa baba yako. Omba toba tu, usikemee wala usivunje. Mwambie Mungu, samehe, samehe huu ukoo, samehe huu ukoo. Taja ukoo wa baba yako, taja, taja ukoo wa baba yako. Omba toba na rehema kwa ajili ya sadaka zote zilizotolewa, kwa ajili ya makafara yote yaliyotolewa, kwa ajili ya ibada zote za wafu, ibada zote za sanamu. Nenda mbele zake kwa toba, mwambie Baba samehe, samehe huu ukoo wa Masanja, samehe huu ukoo Bwana. Nenda mbele zake, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya ukoo huu wa Marwa. Nenda mbele zake, mwambie Baba, nimesimama mimi, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kama neno lako la Ezekiel 22:30. Baba, katika jina la Yesu nimesimama mimi mahali palipobomoka, ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu. Taja ule ukoo wako, kila kilichofanyika, kilichofungua madhabahu yoyote ile, ninaomba toba na rehema Bwana. Ninasimama mimi kwa toba. Maanisha hiyo toba unayoiomba, mwambie Baba nisamee, nisamee, ni mimi nimetenda, nimesimama mimi kwa niaba ya ukoo wangu, nimesimama mimi kwa niaba ya ukoo wa baba yangu, nikiomba toba na rehema Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba toba na rehema Bwana. Samehe Baba, samehe Baba, samehe Bwana, ninaomba rehema zako. Nimetubu na kurejea, nimetubu na kurejea mimi nikiuleta ukoo wangu mbele zako, ninauleta ukoo wangu mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikarabobosika siatarabobosika ramakoria katarabobosika. Baba, pita kwenye ukoo wa baba yangu, pita kwenye ukoo wa baba yangu, zile sadaka kwa miungu mingine, yale makafara, matambiko, zile damu, wale ng'ombe wanaochinjwa kwenye ukoo wa baba yangu, ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Zile kafara zinazotolewa, ninaomba toba na rehema.
Damu ya Yesu ipite.
Kile chakula kinachotolewa, ninaomba toba na rehema.
Lamakandoro koko shandara baba, ikaramandoro koko sindara baba sika, indarama shandara koko sika.
Omba toba na rehema kwa ajili ya ukoo wa baba yako katika jina la Yesu.
Tunatubu Jehova, tunatubu Bwana, tunatubu Baba, tunatubu Bwana.
Tunawasogeza Bwana, tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawasogeza mbele zako Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rikoko shandara kakasika, lamandoro koko sindara papa sika, lamashandara koko sika rapapa sika, oria Rakakasika, lamakandorokoko shandarapapasika, lepakandarakokosika rakakasika, lamandorokoko shandarababa, oriamandarakokosika rapapasika, namandarababashandarakokosika, limakandorokokosika rakakasika.
Tunawasogeza mbele zako Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikarabobosika siatarabobosika Ramakoria katarabobosika, robobosika shatarababasika, rokokosika shatarabobosika. Baba wapokee, Baba wapokee, wapokee Bwana, na koo za baba zao, na koo za baba zao katika jina la Yesu. Zile koo za baba zao Bwana, katika jina la Yesu.
Tunatubu, tunatubu Bwana, tunatubu Jehova, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana.
Zile roho zote kwenye koo za baba zao, roho za kichawi, roho za kiganga, madhabahu za ukoo wao katika jina la Yesu.
Remakandorokoko shandarakakasika, limanorokokosika rababasika, lindarakoko shandarakakasika.
Ibada za wafu, ibada za miungu mingine, Baba tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao Bwana katika jina la Yesu.
Sadaka zinazoachiliwa kwenye mizimu, tunaomba toba Bwana.
Rikarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika shatarababasika, ramakoria katarabobosika, ribobosika shatarabobosika, ramakoria katarabobo, orikarabobosika tarababasika.
Remakandorokoko shandarababasika, rindarakoko shandarababasika, iramandorokoko shandarababasika. Hizo sadaka zinazoachiliwa kwenye mizimu, tunaomba toba, tunatubu Bwana. Mizimu ya nyoka, mizimu ya nyoka, tunatubu Bwana, tunatubu Jehova.
Endelea, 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 endelea kuomba toba kwa ajili ya ukoo baba yako, kila kilichofanyika, sadaka zote, sadaka zote zilizotolewa katika jina la Yesu, makafara yote ya damu, omba toba na rehema katika jina la Yesu.
Rinorokokosika, repapasika, rakokokosika, indorokokosika, repapapasika, maneno yote tunaomba toba, tunatubu Bwana, tunatubu Jehova. Rikakakasika rakokosika rapapasika, indorokoko shandara baba ya ndorokoko shandara kakasika, rindorokoko shandara baba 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 baba, ikaramandorokoko shendere papasika, oriamandorokoko sika rababasika, lamakoria narababa shandara koko sika rakoko sika, ikoramandorokoko shandara baba sika, le makandoro koko sika tarababa, rimakandoro koko shandara bobo sika, ikondoro koko sika tarababa sika, le popo sika rakaka sika, la mandoro koko shandara baba baba baba, le makandoro koko sika tarabobo sika, repopo shandara kakasika, oria mandoro koko sika tarababa baba baba baba, oria mandoro bobo shandara bobo sika, oria mandoro koko sika rapapasika, rimakandoro koko shandara baba baba baba, remakandoro koko sika tarababa, rimakandoro koko shandara baba sika, repakato shandara koko sika, oria mandoro bobo sika tarababa, oria mandoro koko shandara baba sika, lepakato ramandoro koko sika tarababa.
Rikarabobosika, Ramakoria katarabobosika tarababasika, robobosika satarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika satarabobosika, ribobosika satarababasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ripoposika satarababasika, ramakoria katarabobosika, robobosika satarabobosika, ramakoria katarabobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikatarabobosika satarabobosika, robobosika satarababasika, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikarabobosika satarabobosika, ramakoria katarabobosika, robobosika satarababasika, ramakoria katarabobosika tarabobosika, robobosika satarababasika, robobosika satarababasika, ramakoria katarabobosika.
Jesus.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe kwa sababu muda umeenda na tumetumia nguvu nyingi sana hapa leo. Basi kesho tutaendelea na toba kwa upande wa mama, alafu tutaendelea kuvunja madhabahu. Kwa hiyo jitayarishe siku ya kesho, hatutakuwa na muda kwenye neno, tutaingia moja kwa moja kwenye maombi ya tutamalizia toba, alafu tutaingia kwenye maombi ya kujitoa kwenye madhabahu. Leo kwa sababu ya network tunaona muda mwingi umepita, muda mrefu umepotea. Kwa hiyo at least tumeomba toba. Ukiweza usiku wa leo endelea kuomba toba, rudia kama vile ambavyo tumeomba. Omba toba tu, hasa kwenye ukoo wa baba yako. Kwenye ukoo wa baba yako omba kwa ajili ya kila kilichofanyika ambacho kimekushikilia na wewe, sadaka zote zilizotolewa, ambazo kuna sehemu nyingine wanatoa sadaka wanakutaja na wewe jina lako, hata kama wewe umekataa, lakini jina lako linatajwa pale. Omba toba na rehema kwenye ukoo wa baba yako. Kwa kesho tutaanza na toba, tutaendelea na toba ya upande wa mama na toba zingine, alafu tutaingia moja kwa moja kujitoa kwenye madhabahu. Itakuwa ni kesho saa 3 usiku. Hakikisha umefika saa 3 usiku, umefika Instagram au YouTube, na siku nzima, yani kuanzia saa hizi tunavyoenda kuagana, kamata sala saa 3 usiku kesho. Likamate ili saa 3 usiku kesho, ili kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako ukapate kukipata. Yaani unajua adui anachofanya. Si amejua kesho kuna haya maombi, yeye anawahi kule. Sasa na wewe wahi kule. Nenda kamata, ninakamata saa 3 kuanzia siku ya kesho, kuanzia saa 3 mpaka saa na kuendelea saa 3 usiku. Ninakamata, ninazingira moto wa Roho Mtakatifu kwenye network yote, ninazingira moto wa Roho Mtakatifu. Adui asiweze kunizuia kwa namna yoyote ile. Ninakamata lile saa, ile sehemu ambayo unajua utaenda kuombea, kama ni nyumbani tu, damu ya Yesu zingira moto, adui asiingie kwa namna yoyote ile. Yaani kuanzia saa hizi wewe anza kuteka siku ya kesho. Amen. Mungu akubariki sana, tutaonana siku ya kesho. Sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo unaweza kutuma kwenye 0754440139, 0754440139. Hiyo ni sadaka kwa ajili ya ibada ambayo tumefanya siku ya leo. Lakini siku ya kesho tutaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Siku ya kesho tutatoa sadaka kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Hiyo sadaka kuanzia leo, yani kuanzia sasa hivi tunapoenda kuagana, anza kuiombea.
Anza kuiombea Mungu, ninaomba ukaipokee sadaka hii ikawe manukato mbele zako, kama ile sadaka ya Nuhu ikaleta harufu njema mbele zako, kama ile sadaka ya Abel ikawe manukato mbele zako, ikabomoe madhabahu zote, kwa sababu kesho pia tunaenda kupanda madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo sadaka yako anza kuiombea siku ya leo, alafu tutaenda kuitoa siku ya kesho. Lakini kwa siku ya leo tutatoa sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, kile ambacho unasikia ndani yako. Namba ya kutuma ni 0754440139. Kama mtu unaweza kutuandikia hizo namba kwenye ujumbe. Kama utaenda kutoa sadaka hii, basi unaweza kunyosha mkono wako juu, tuombe kwa ajili ya sadaka hii.
Tuombe.
Amen.
Rama sheketela mandurubo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante.
Riko rama shanda lia baba sika. Lepa kato shanda lia manda kaso.
Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa kupokea sala zetu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya yote ambayo umefanya kwetu
Liko ramandoro koko sika tarababa sika. Leba shandoro koko sika rababa sika.
na kwa kila mmoja.
Rima kandoro koko shanda rababa sika raboko sika tarababa.
Tunasema asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo wameshika mikononi mwao, ni sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, kwa ajili ya kile ambacho umefanya kwa siku ya leo.
Oria mashandoro koko sika tarasisi. Oria mashanda raboko sika rababa sika.
Tunaomba ukazipokee Bwana, zikawe manukato mbele zako, na baraka zilizoambatana na sadaka hizi zikawe juu yao.
Lama kandoro koko sika tarasisi. Lama kandoro bobo shanda rababa sika rakoko sika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba uzipokee Bwana, tunaomba uzipokee Baba, tunaomba uzipokee Bwana, katika jina la Yesu tunasema asante Yesu, amen.
Orika kasika taraboko sika tarasisi.
Haleluya. Mungu akubariki sana, hongera sana wewe ambaye umeweza kurudi, hongera sana sana, hongera sana sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Haukati tamaa, unapambana, haukati tamaa hata kama muda umeenda, yani unaendelea kujaribu kujaribu, unaona network imefeli, usikate tamaa ukasema basi bwana, unaendelea na kuendelea na kuendelea mpaka unafanikiwa. Ndivyo Mungu anavyotaka uwe na bidii ya namna hiyo, uwe na juhudi ya namna hiyo. Amen. Mungu akubariki sana, hongera sana kwa kutokata tamaa. Basi hakikisha kesho mapema kabisa saa 3 kamili uko hapa. Amen. Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Tumishi.
Amen. Kesho saa 3 tuko mahali hapa kama mtumishi alivyosema, na tuatie moyo na tuatie nguvu tu. Hebu usichoke kumtafuta Bwana, usichoke kupambania maisha yako, usichoke kujitia nguvu. Kama mtumishi alivyosema, haupaswi kurelax, haupaswi kuchoka tu kidogo, umeona mtandao umesumbua na wewe unaondoka. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Unatakiwa kupambana mpaka mwisho. Hakikisha unapambana mpaka mwisho, usirelax. Na kwa wale ambao unakuta mwingine anakwambia nimezimia moyo, yani mtu mimi hapa ndio wao wananichosha akili na mawazo kabisa. Unazimiaje moyo alafu una relax? Kwa nini unazimia moyo alafu una relax? Unasema umekuwa wa baridi alafu una relax, maana yake nini?
Umepoa?
Mmepoa. Sasa na wewe unakubali kupoa, yani unakubali kupoa, unakaa hivyo hivyo. Mwingine anakubali kupoa mara anaacha. Mwingine hadi kukubali kupoa unaacha na kazi. Hivi unaweza ukaacha kazi kweli? Unakubali kupoa mpaka unaacha kazi? Kwa vitu vingine ni wewe mwenyewe. Hebu fight. Inabidi tu wewe mwenyewe upigane, upambane, uhakikishe umesimama kwenye nafasi yako. Kama umeshaambiwa kwa habari ya mambo ya miungu na nini, ni lazima upambane binafsi. Kujitoa kwenye miungu, kujitoa kwenye nini, pambana. Tunapoomba mahali hapa na wewe omba, wewe ndio unajua ukoo wako, wewe ndio unajua familia yako. Kwa hiyo ni lazima upambane mwenyewe kuhakikisha unajitoa kweli kweli. Usirelax unasema tu mimi niko hivi, mimi niko hivi. Amua kusimama. Unapoona umeanguka, simama, nyanyuka haraka. Usirelax. Amen.
Amina. Kuna mtu umeandika hapo kwamba unaomba tuwe Facebook. Pia tulitamani sana tuwe Facebook, lakini simu yetu moja imeharibika. Kama mnaona pia hata prayer marathons zinachukua muda sana kujibiwa. Simu moja imeharibika ambayo ndio inatumika kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu atakapotujalia tukipata nyingine, tutapenda kuwa Facebook, YouTube na Instagram zote, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuwa YouTube na Instagram. Mwingine umesema unaomba namba ya sadaka ni 0754 44 0139, jina litakuja Colle. 0754 44 0139. Mwingine unauliza kwa nini tunatakasa ardhi? Tunatakasa ardhi ili tuweze ardhi ipate uhalali, kwa Kwa sababu ardhi nyingi ambazo tunaishi kuna makafara yamefanyika, kuna sadaka. Unaona unavyoenda kwa mganga wa kienyeji, yule kuku anavyochinjwa, ardhi inafungua kinywa, inapokea ile damu. Na nyumba nyingi ambazo tunakaa, nyumba za kupanga, kuna wapangaji wengine wameanza kukaa hapo, kila mpangaji anaingia na vya kwake. Kuna mwingine anaweza
Na mwenye nyumba, na mwenye nyumba.
Yes, mwenye nyumba hapo anaanza, mwenye nyumba kwanza ataweka vya kwake, kama ni waganga atafanya mazindiko.
Kwenye mipaka unakuta mipaka imewekewa vitu.
Atakuja mwenye nyumba,
Utakuja mpangaji.
atakuja mpangaji, na kila mpangaji naye ataweka vya kwake. Sasa hiyo ardhi inakuwa tayari imekuwa defiled, yani imechafuliwa tayari. Inamaanisha ni madhabahu hapo, kuna madhabahu za mbalimbali hapo. Ili Mungu aweze kushuka na ile madhabahu ili iweze kuwa ya kwake, lazima utakase hiyo ardhi, na ndio maana tunatakasa ardhi. Natumaini umeelewa.
Na ardhi inameza vitu, yani ardhi inaweza ikachukua baraka zako, ikachukua vitu vyako, ikachukua nini. Ndio maana tunatakasa ardhi alafu tunakomboa vitu kupitia ardhi. Yani ardhi inasikia. Kwa hiyo una uwezo wa kuamrisha ardhi, na uwezo kuamrisha ardhi kama haujaitakasa kwanza ardhi. Kwa hiyo lazima uitakase, na alafu baadaye una uwezo wa kuamrisha itapike baraka zako, itapike kitu chako, itapike nini.
Amina, tunaamini umeelewa wewe ambaye ulikuwa na Janet, inuka kwa upya. Umesema ulikuwa umepoa, haya inuka kwa upya. Usikubali tu kwamba yani mimi najaribu kupambana yani lakini nashindwa. Una mamlaka, unayo nguvu, pambana yani mpaka uweze, hamna cha kushindwa. Ukiona umepoa we pambana.
Yes.
Hivyo hivyo, kazana. Usiku unaona uwezi kuamka, usingizi umekuzidia, shusha mguu mmoja mmoja, anza mmoja ushushe. Nenda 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 hivyo hivyo, nenda na mkono hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo mpaka unaweza.
Mwingine.
Amen.
Amina. Unaweza kuendelea kama una nguvu bado unaweza kuendelea kuomba toba, unaweza kuendelea kuomba toba kwa upande wa baba, upande wa mama. Kuna vitu ambavyo Mungu pia anaweza kukufunulia ukiwa umepumzika usiku, umelala, Mungu anaweza kukusemesha kwenye ndoto, kwenye maono, kwa namna yoyote ile. Kama una nguvu usi relax.
Kuna amani nimepata. Amen.
Machimbo mashimo. Amina.
Amina. Basi tunatamani ndani yako uwe na shauku sana kwa ajili ya siku ya kesho. Siku ya kesho itakuwa ni ya tofauti mno. Itakuwa ni siku ya ushindi mkubwa sana. Yaani siku ya kesho hakikisha unakuwa kwenye utakatifu kabisa. Kuwa na shauku kwamba leo kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika kwangu kuanzia saa hizi.
Amen.
Sasa inaonekana watu ambao mlikuwa mmepoa mlikuwa wengi sana, eti? Mwingine hapa anasema usingizi. Haya, amkeni sasa.
Nasema lakini kushuka kitandani ni kasheshe.
Anza mguu mmoja mmoja. Nani huyu? Unaitwa Lolo. Anza mguu mmoja mmoja, yani wewe inuka kwa nguvu. Yaani ukiwa umelala inuka, yani tap. Yaani kama vile umesikia kuna kitu labda kama kuna kitu kimekuja ghafla kikakushtua, amka hivyo hivyo. Kishindwa anza mguu mmoja mmoja, anza mmoja, sogeza, sogeza, sogeza mpaka uweze. Amen.
Weka notification kama huyo anasema weka notification, weka notification. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani jinsi ambavyo unapambana kuhangaikia maisha yako ya kawaida, hivyo hivyo na kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa kupambana kuhangaikia maisha yako. Kwa sababu unajua vitu, yani mambo ya mwilini yanaanzia rohoni kwanza. Kwa hiyo unatakiwa upambane kwenye ulimwengu wa roho ili vitu viweze kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ni lazima uanzie rohoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uhakikishe rohoni unakaa sawa, uko fiti. Unaangalia, yani unapo struggle, huwa nawaambia darasani, kama ni darasani utahangaika, utapambana, utafanya kila kitu ili uweze kufaulu, ili matokeo yawe mazuri. Ukirelax matokeo yatakuja mabaya. Ukifanya juhudi na bidii matokeo yatakuja mazuri. Kuna mwingine atakwambia, kuna wengine wamezaliwa ma genius. Hamnaga genius nikwambie. Yaani genius mwenyewe lazima atasoma. Genius anaweza akasoma, tunatofautiana tu namna ya kudaka vitu, namna ya kupata, ya kuingiza vitu, lakini genius mwenyewe ni lazima asome.
Lazima aweke juhudi. Asipoweka juhudi atafeli. Kwa hiyo ni lazima uweke juhudi na bidii ili uweze kufanya vizuri. Na kwa Mungu ndivyo hivyo hivyo. Ni lazima uwe na juhudi. Unapoona unashindwa, unashuka, nyanyuka haraka, nyanyuka, weka, jitie nguvu mwenyewe. Jitie nguvu tu, ai mbona saa hizi nakaribia kushuka, mbona najiona kama naenda kushuka, mbona najiona kama narudi nyuma. Ninatakiwa nirudi mapema niwahi. Kwa hiyo unarudi mapema haraka, unarudi kwenye nafasi. Haleluya.
Amen. Winifrida umesema leo umegundua kwa nini nina hasira sana. Ni kwa nini una hasira sana? Hiyo ni madhabahu, kuna sehemu imepitia, kwa hiyo hakikisha kesho ukosi ili upige hiyo madhabahu.
Anasema kwa nini amegundua, kwa nini ana hasira?
Hajasema.
Anasema mambo yanayotendeka kwenye ukoo wangu yanasikitisha, amejenga kijumba cha mizimu kabisa.
Wewe ndio unatakiwa kama Gideon.
Kwa hiyo wewe sasa ndio unatakiwa kusimama kwenye nafasi. Yaani hata hujui kuogopa. Hivyo ni vitu ambavyo wewe tu uwe na uhakika na Yesu wako, una uhakika na Mungu wako. Una uhakika kwamba Mungu ameshakushindia.
Amekuchagua.
Amekuchagua wewe, kwa hiyo wewe ndio unayepaswa kusimama. Hivyo ni vitu vidogo tu, usije ukaogopa kwamba kuona yani wamejenga nyumba ya mizimu kabisa na nini. Hakuna chochote ambacho Yesu kinamshinda. Kila kitu Yesu anakiweza.
Ni nani? Flavi. Nenda kasoma Ezekiel 22:30 na 31. Soma itafakari vizuri kabisa. Huyo ni wewe, unatakiwa usimame kabisa ili uvunje. Mungu amekuchagua, ndio maana umepata ufahamu leo, ukaona kwamba hichi kitu sio sawa. Ndio wewe Mungu amekuchagua ili uweze kusimama. Wewe ndio mwamuzi. Umesikiza somo la mwamuzi? Wewe ndio mwamuzi kwenye ukoo wako. Unatakiwa usimame, usiogope. Simama na uvunje hiyo madhabahu.
Nasema na mimi kwetu kijijini Bukoba babu yangu alijenga kijumba shambani kenye migomba ambapo anaenda kuabudu.
Wewe Lolo. Sasa inawezekana hizo nani zinazotoka Bukoba ndo zimeshikilia kwenye hicho kitanda mpaka unashindwa kuamka.
Okay.
Tuma damu ya Yesu kwenye kitanda chako. Umesikia Lolo? Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31. Napata hela lakini sikae nayo, mtumishi, naomba uniombee. Kesho tuombe pamoja. Tutaomba pamoja.
Anataka tumuone.
Nataka tumuombe. Huyu anasema wakati tunaomba ameona picha ya simba langoni mwa nyumbani kwa kuingia nyumbani kwenu. Unaona Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu.
Mwingine amesema ameona nyoka mdogo lakini ana maumbile mawili ya nge na nyoka.
Na nyoka. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Luka 10:19. Kwa kesho tutaenda kuomba na kupiga hizo madhabahu zote.
Anasema nilipewa maono kuhusu gogo lililokatwa kama alivyosema mtumishi, na mimi nimevuka.
Kumbe ni wewe umevuka kabisa. Na mmeona jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa mwaminifu. Yuko anaona wote, azuiwi na umbali, anamwona kila mmoja. Kwa ni wewe tu sasa.
Amina. Na kwa wale ambao wana visanamu kwenye majumba yenu, mmesikia ujumbe. Hebu hakikisha unatoa hizo sanamu kwenye majumba yako. Mungu anajitosheleza. Mungu anaweza kila kitu.
Mtumishi wafafanulie, wengine waelewe. Unaweza ukafikiri ni sanamu labda za simba, za nini, makobekobe yale ya baharini au nini.
Kiukweli Mungu atutie nguvu. Mungu atutie nguvu, na sababu kuna watu wengine wamekumbatia dini na wengine wamekumbatia madhehebu. Lakini kitu ambacho nimekiona actually ni sanamu ya Bikira Maria, sanamu ya Bikira Maria na sanamu ya Yesu. Hivi vitu kuna watu ambao wanaviweka nyumbani mwao. Picha imekuja mara kama kadhaa, mara tatu nne, inapita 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 mara kadhaa. Kuuliza Roho Mtakatifu ni nini, ndio anaonyesha, anasema kwamba kuna watu ambao wanaabudu hizi sanamu, na hichi kitu kinafanyika sio tu majumbani, lakini pia kuna sehemu ambazo kuna mapango haya yanajengwa, wanajenga, alafu mtu anaenda kufanya ibada pale. Unapofanya ibada hiyo, hebu hakikisha unajitambua kweli kweli. Yaani kama umeshajitambua, umeshakuwa, hakikisha unaachana na hayo mambo. Muamini Mungu, mtumaini Mungu. Huo ndio ukweli, na ukweli utatuweka huru.
Amina. Kesho tutaongea tena mambo mengine kama mtumishi alivyosema hapa, kuabudu sio lazima usujudie, lakini kile kitendo cha kuweka tu nyumbani kwako inamaanisha kwamba unaabudu.
Ndio ulinzi mwingine, yani anaona hicho ndio ulinzi. Tayari si ameshakiona kama Mungu wake tena hawezi, na maana hicho kilichoko mahali.
Ndio hivyo. Yaani kwamba sio lazima ufanye hivi, yani kusujudia hivi, lakini kitendo cha kuweka tu nyumbani kwako, yani kwamba umekiabudu, umekisujudia.
Umeona kina nguvu. Amina. Nasema nimechelewa na nahitaji kushiriki. Tutaona namna gani tunaweza kuunganisha na kuviweka vipande pamoja, na tutaliachia hili, lakini kesho tutakuwepo kwa wale ambao wamechelewa kuingia kwa sasa. Kesho tutakuwepo saa 3. Hakikisha umeshafika mahali hapa na tutakuwa na maombi haya ya mwendelezo. Usiache kuomba kwa ajili ya ibada hizi, usiache kuomba kwa ajili ya huduma ya Anointed Room, usiache kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, usiache kuomba kwa ajili ya watendakazi katika huduma ya Anointed Room, na Mungu akubariki.
Amina. Mungu awabariki, muwe na usiku wa baraka. Kama unaweza endelea kuomba maombi ya toba kila eneo ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya